Sauti yangu naisikia vizuri. Amen. Naomba nitumie nafasi hii kukaribisha katika Evening Glory yetu ya Jumanne ya leo. Mungu akubariki wewe kwa kutoa sadaka yako ya muda kuja katika ibada hii ya mafundisho ya neno la Mungu pamoja na maombi. Mungu aliye hai akubariki. Nina dakika 10 na dakika 10 ambazo ninataka kuzitoa kwa ajili ya shuhuda. Kama kuna mtu ana ushuhuda, ninapenda nitoe nafasi hii kwa ajili yake. Dakika 10 kwa haraka haraka kabisa, sio maiki kama hivyo. Dakika 10 za haraka haraka, kama kuna mtu ana ushuhuda, inawezekana ana jambo la kumshuhudia Mungu kwa lolote, karibu kwa dakika 10. Unaweza ukapigia Bwana Yesu makofi kwa ajili ya mama mchungaji. Karibu sana Mungu. Amen. Amen.
Kwa naumwa sana na kitu nilipata na mwezi wa kwanza mwaka mpya, yani niliona kama yani sio kwangu, mpaka nilikuwa naota ndoto yani kama nimekufa. Lakini namshukuru Mungu kwa maombi yenu ya kanisa, mmeniombea, sasa hivi naendelea vizuri.
Haleluya. Unaweza ukampigia Bwana Yesu makofi kwa ajili ya ushuhuda huu. Amen. Mama, tunafurahi kuwa pamoja nawe jioni ya leo. Mungu akubariki sana. Kuna mtu mwingine ana ushuhuda? Yes, piga Bwana Yesu makofi kwa ajili ya Mungu.
Amen.
Karibu sana. Amen.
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 Kuhusu tusipuuzie ndoto. Kiufupi, jana wakati nimelala nikawa naota kama yani kuna mtu amefariki, alafu yani wakaniambia mama Angel, inatakiwa uende kule mochwari ukasaidiane na wenzako kumvalisha yule maiti. Nikawa najiuliza usiku hapo hapo, nikaamka nikaanza kuomba, nikasema yani leo tumetoka kwenye ibada, alafu baba alizungumzia kuhusu tusipuuzie ndoto. Nikawa naomba, nakemea, nasema Mungu nakataa, yani nakataa kwenda moto kumvalisha mtu sana, nakataa kwa jina la Yesu. Basi nimelala tena pale, usingizi uliponipitia ile ndoto ikajirudia. Yani nikaona kabisa kwamba kuna mtu yani namvalisha kabisa, yani namnyoosha, namuosha huku miguuni. Nikasema hivi, Mungu, hii ndoto ni nini? Mpaka nikamshirikisha mume wangu, nikamwambia Baizo, mimi yani kuna ndoto yani nimeota, alafu imejirudia mara mbili, alafu huwaga nikiota ndoto alafu ikajirudia mara mbili, kwangu inakuwa ni shida sana. Basi Baizo akasema kemea. Basi tukaingia kwenye maombi tukakemea. Baada ya hapo muda wa kwenda kazini kwangu ukafika, nikatoka nikaenda. Nilipofika tu pale sokoni, yani kabla sijafanya chochote, kuna mama mmoja ambaye yani ni rafiki yangu sana, tumezoeana. Akaniambia Maenjo, unalipi? Nikasema sina lolote. Akasema mama fulani amefariki. Amefariki ndio. Saa ngapi? Yaani nimepigiwa simu sasa hivi, hii saa 10 tunavyoongea, amefariki, yuko hapo General, alikuwa anajifungua, wamemleta jana usiku. Sasa baada ya uchungu, mida ya saa 11 akawa amefariki, na mtoto amefia tumboni na mama amefariki. Kwa hiyo alivyoniambia vile, yani sijapata hata nguvu za kuweza kufanya kazi iliyokuwa imenipeleka. Nikawa nawaza, nikasema Mungu, hivi lile neno la jana lilikuwa kumbe linamaanisha kabisa. Maana nimeota ndoto usiku kwamba namvalisha mtu, nimeenda kumuosha mtu kule mochwari, alafu nimefika hapa, alafu naambiwa kwamba amefariki. Basi baada ya hapo yule mtu ambaye amefariki sasa, yani alikuwa ni rafiki yangu sana. Mara nyingi alikuwa anakuja hata hapo kwangu na mimi naenda kwake. Hata ile siku ya Jumapili baada ya kutoka huko Singida jioni, nikaona mbona huu muda ni mzuri, ngoja nikamwangalie mama fulani. Basi nikachukua boda nikaenda kumwangalia, akasema anaendelea vizuri, lakini nimetoka juzi kupima, wananiambia wakati wa kujifungua yani ni wahi hospitali. Nikasema Mungu atakusimamia na atakusaidia. Yani ilikuwa ni wiki tu iliyopita nimetoka kumuona na nikaongea naye. Alafu jana ndo nikawa naota hiyo ndoto kwamba yani namuosha mtu. Kiufupi alikuwa ni mtu tu wa karibu nami.
Kwa hiyo kweli napenda kumshukuru Mungu kwa neno la jana iliyofundishwa hapa. Jamani wapendwa, kweli tusipuuzie ndoto. Hususan kama umeota ndoto, halafu Mungu amekusaidia, umeamka asubuhi, ile ndoto bado unaikumbuka. Kiufupi ile ndoto ni kuingia magotini pa Mungu na kuiombea ile ndoto. Yaani ndoto zina maana sana. Yaani nimejifunza kwa hilo. Napenda kweli kumshukuru Mungu kwa hilo. Barikiwe.
Ye Bwana Yesu makofi kwa ajili ya ushuhuda huo. Kuna mtu mwingine ana ushuhuda wa mwisho? Dakika zangu 10 kabla hazijaisha, kuna dakika 3 kwa ajili yako. Kuna mtu ana ushuhuda? Haleluya. Kuna mtu ana ushuhuda? Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu mimi tatembea na wewe, pamoja na wewe, kweli pamoja na wewe, yote katika safari yangu mimi tatembea na wewe, mahali hapa sikuta ohiri heshimiwe na yana ikute mashaka sawa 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 na wewe, pamoja na wewe, kweli pamoja na wewe, heri heri kote mashaka, oh sawa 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 na wewe, niongoze safari mbele unichukue
Lango
langoni mwa mbinguni, niingie na wewe
nini pamoja
pamoja na wewe,
pamoja
pamoja na wewe, langoni mwa mbinguni, niingie na wewe
pamoja
pamoja na wewe, pamoja
pamoja na wewe
langoni mwa mbinguni, niingie. Unaweza ukampa Bwana Yesu makofi na vigelegele, halafu niombe. Hebu tafuta nafasi yako nzuri uketi. Tunakwenda kuanza somo letu la Jumanne ya leo, KUJIFUNZA KUSIKIA SAUTI YA MUNGU. KUJIFUNZA KUSIKIA SAUTI YA MUNGU. Waebrania sura ya 3 mstari wa 7 mpaka wa 10. Msomaji wangu unaweza ukanisomea hapo kwa haraka haraka. Waebrania sura ya 3 mstari ule wa 7 mpaka ule wa 10. Actually hapa ndo msingi wetu. Hili ndio fungu letu la msingi ambalo tumekuwa tukitembea nalo. Hili ndio fungu letu la msingi ambalo tumekuwa tukitembea nalo. Waebrania sura ya 3 mstari wa 7 mpaka wa 10. Naomba nisomee tafadhali.
Asante, tasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa hiyo kama anenavyo Roho Mtakatifu, leo kama mtaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu kama wakati wa kukasirisha siku ya kujaribiwa katika jangwa. Hapo baba zenu waliponijaribu wakanipima, wakaona matendo yangu miaka 40. Kwa hiyo nalichukizwa na kizazi hiki, nikasema, siku zote ni watu waliopotoka mioyo, hawa hawakuzijua njia zangu.
Haleluya.
Baba yangu, ninakushukuru nikinyenyekea chini ya mkono wako hodari jioni ya leo, tena siku nzuri ambayo Bwana umetupa kwenda kusikia neno lako la kinabii. Baba yangu, ninanyenyekea chini ya mkono wako hodari nikiomba Baba ukanitumie. Roho Mtakatifu, ninanyamazisha kila mawazo, kila fikra kwa mamlaka ya jina la Yesu, ikapate kukutii wewe. Kila mawazo ya kutangatanga ninayanyamazisha kwa jina la Yesu. Kila mawazo yanayojiinua kinyume na mapenzi yako Baba, ninayanyamazisha kwa jina la Yesu. Kila mawazo Bwana ya kiburi katika jina la Yesu ninanyamazisha kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba ukatupe neema ya utulivu mbele zako, tukaweze kusikia kutoka kwako Bwana jioni ya leo kila ambacho Bwana unatamani kusema nasi kwa ajili ya utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Unaweza ukasema amen. Unaweza ukasema amen. Haleluya. Tumejifunza jambo hili jana, tuliweka msingi mzuri sana KUJIFUNZA KUSIKIA SAUTI YA MUNGU. Na Bwana wetu Yesu Kristo alipokubali kufa pale msalabani na siku ya tatu akafufuka, aliweka msingi wa sisi Roho Mtakatifu kukaa ndani yetu, tofauti sana na Agano la Kale. Agano la Kale, Roho Mtakatifu alikuwa anashuka juu ya watu, anakaa ndani ya watu fulani fulani. Lakini leo sote ambao tunamwamini huyu Yesu aliyekufa na kufufuka, Roho wa Mungu anaweza akakaa ndani yetu na kuzungumza na sisi. Amina. Ninaamini kwamba Roho wa Mungu yuko ndani yako. Lakini swali moja tu ambalo unaweza ukajiuliza, kama Roho wa Mungu yuko ndani yetu, kwa nini sisi kama kanisa tuna migogoro vingi? Kwa nini kama kanisa, kama Mungu yuko ndani yetu, kwa nini kuna mambo mengi ambayo ukiyasikiliza kwa masikio manne hayapendezi? Mungu atusaidie sana. Kama Roho wa Mungu yuko ndani yetu anaweza akatusemesha, kwa nini asitusemeshe mambo ya msingi kabisa kutuleta pamoja? Utakuja kugundua kuna maeneo ambayo tunahitaji KUJIFUNZA KUIJUA SAUTI YA MUNGU na kuitii. Jana nilisema hivi kwamba watakatifu wote wa Agano la Kale ambao Mungu alizungumza nao na hata kwenye Agano Jipya walikuwa wepesi kujifunza kuisikia sauti ya Mungu na kuitii. Tulimwona mtumishi wa Mungu Nabii Musa alijifunza kusikia, akasema ninatamani kujua hiki kitu, hivi ni kweli Mungu anazungumza nami au ni mawazo yangu? Ngoja nikisogelee hiki kichaka kinachowaka na hakiwezi kuteketea. Na Mungu akatumia nafasi hiyo kusema naye. Mungu yuko tayari kusema na sisi mwaka 2023. Nilisema kupitia kwenye somo hili kuna mambo kama manne au matano tutajifunza. Na jana nilisema jambo la kwanza ambalo tutajifunza, tutaangalia mambo ya kuzingatia katika kusikia sauti ya Mungu. Hiki ndicho ambacho jana tulikijengea msingi. Na kwa kweli hebu tumpe Bwana Yesu makofi kwa ajili ya shuhuda ambazo watoto wa Mungu wamezisema. Kuna watu wengine jana walikuwa wanatupa shuhuda, inawezekana leo hawakuwa huru kuzisema, lakini jana walikuwa wananipa shuhuda jinsi ambavyo Roho Mtakatifu amekuwa akimsikia. Wakati mwingine aidha wanapuuzia au wanafikiri ni mawazo yao. Haleluya. Na ni muhimu mno. Ni muhimu, okay. Niseme hivi, katika safari ya kumtumikia Mungu tunaweza tukafanya makosa mengi sana katika kusikia sauti ya Mungu au kuitii. Usiogope kufanya makosa. Usiogope kufanya makosa. Kuna msemo mmoja wa Kiingereza unasema, uzoefu huo unakuja kwa sababu ya kufanya makosa. Haleluya. Uzoefu kwa makosa kadha wa kadha ambayo tumeyafanya yanatujengea uzoefu wa kufanya maamuzi mazuri. Ukiwa na uzoefu kwamba kuna wakati fulani Mungu alizungumza na mimi nikapuuza, halafu jambo hilo likatokea, wakati mwingine Mungu akizungumza na wewe itakuwa rahisi kurifaa. Kwa sababu kipindi kile Mungu alizungumza nami hivi hivi nikadharau. Kwa hiyo unaweza ukafanya maamuzi mazuri. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tuliangalia kipengele hicho cha kwanza, mambo ya kuzingatia katika kusikia sauti ya Mungu. Lakini nilisema kupitia kwenye somo hili tutajifunza pia njia mbalimbali ambazo Mungu huzitumia katika kusema na sisi.
Jambo la tatu nilisema tutajifunza jinsi ya kuitofautisha sauti ya Mungu na sauti nyingine. Muhimu sana hii. Lakini pia nilikwambia kupitia somo hili tutasikia, tutaangazia shuhuda mbalimbali ambazo tulifanya makosa kama mtu mmoja mmoja, kama kanisa, kama makundi. Ninaamini tutapata shuhuda nyingi tu katikati yetu, na nilikwambia nitakupa uzoefu wangu binafsi katika makosa mengi sana ambayo niliyafanya na nimeendelea kuyafanya wakati mwingi tu katika kusikia sauti ya Mungu na kuitii. Jana tuliangalia kipengele hicho cha kwanza, mambo ya kuzingatia katika kusikia sauti ya Mungu. Na wale waliokuwepo, labda kwa faida ya watu ambao hawakuwepo jana, nilizungumza mambo mangapi?
Matano.
Mambo mangapi wanafunzi wa Yesu?
Tano.
Tulizungumza mambo matano. Na jambo la tano ambalo nilizungumza, nilisema hivi: tunapotoka kuhudumu lazima tuchukue hatua moja baada ya nyingine. Mungu anapokupa hatua fulani ya kumtumikia, hiyo hatua itendee haki. Fanya kwa nguvu zako zote, jitoe kwa nguvu zako zote. Nilisema kwamba Bwana alizungumza na Samueli na hakuacha zigo lote la kumtumikia, hakulisema waziwazi, alimpa vipengele vichache tu, na leo utaweza kuona hiki kitu ambacho ninakizungumza. Nilisema hivi kwamba Mungu anajua kwamba hatuna nguvu za kutosha kuweza kubeba mambo mema au mabaya kwenye akili zetu. Anajua hilo. Kwa hiyo huwa anatumegea vipande, lakini hivyo vipande vinakuwa na utoshelevu. Akikusemesha kwa njia ya ndoto, hawezi akakupa mkanda mzima wa kila anachotaka kukuonyesha. Atakumegea kipande, lakini kipande hicho kinakuwa na utoshelevu. Sasa Mungu ametupa mwaka 2023 kufanya kazi yake. Hebu Mungu atusaidie tuweze kuifanya kazi vizuri kwa jina la Yesu. Usisubiri kujidanganya kwamba kuna mwaka mwingine Mungu atakupa. Wewe una mkataba na Mungu. Una mkataba wa kuishi kwamba utaishi miaka mingapi wapendwa? Mama yeye ndio anatupa shuhuda. Sijui mara mwisho niliongea naye lini huyu mtu. Jumapili iliyopita. Lakini leo ameondoka duniani. Hatuna mkataba na Mungu. Mwaka huu aliotupa, na kimsingi siku ambayo anakupa itumie vizuri katika kumtumikia Mungu. Haleluya. Ndicho tulichomwona Samueli baada ya Mungu kumpa maono, anaanza kutembea kwenye hayo maono. Kwanza anafikisha ujumbe kwenye familia ya Eli, na Mungu akaanza kumtumia kwa jinsi alivyokuwa anajitoa, Mungu akawa anamtumia. Samueli anafanyika kuwa mwamuzi wa mwisho katika waamuzi wote waliopita katika waamuzi wa Israeli, lakini anakuwa nabii wa kwanza kuwa recognized katika manabii wote ambao walianza kutumika katika kanisa la Israeli au taifa la Israeli, na Mungu akawa anamtumia. Matokeo yake Samueli anakuwa nabii mkubwa sana katika nchi ya Israeli. Lolote ambalo Samueli alilisema lilitimia. Lolote ambalo Mungu alisema kupitia Samueli juu ya taifa la Israeli, taifa la Israeli lilitii. Ninaamini na sisi mwaka 2023 tuko tayari tukamtumikie Mungu kwa neema na nafasi ambayo anatupa katika jina la Yesu.
Amen.
Nilimwona mtu mmoja, unajua watu tuna tabia moja. Watu tuna tabia ya kusubiri mambo fulani yakae vizuri ndio tumtumikie Mungu. Kuna watu wanasubiri waweze kuwa na fedha ndio wajitoe kumtumikia Mungu. Kuna watu, mtu mmoja Dar es Salaam, yeye alisema mimi sitamtumikia Mungu mpaka niwe na full set ya vyombo. Sijui unanielewa eh? Anasema nikiwa na vyombo full set ndio nitajitoa kumtumikia Mungu. Ninavyokueleza leo karibu mwaka wa 7 anatafuta vyombo. Leo karibu mwaka wa 7 anatafuta vyombo. Na kila akitafuta vyombo pesa zinapeperuka. Sijui unanielewa? Sasa sijajua mwaka gani atapata nafasi ya kutosheleza kupata vyombo vya kutosha. Lakini sisi tumedhamiria hivi, nafasi ambayo Mungu anatupa tutaitumia katika kumtumikia Mungu. Haleluya. Haijalishi tuna vitu hatuna. Tunavyoonekana leo hivi hatukuanza hivi. Haleluya. Hatukuanza hivi. Tulikaa miaka miwili chini ya mti tunapiga makofi.
Wakati hata tunaanza hapa hatukuwa hivi. Bwana asifiwe. Tulikuwa na tuspika tudogo. Haleluya. Katika udogo huo Mungu anaendelea kututumia na kutukuza katika jina la Yesu. Huwa ninapenda kurekodi. Zamani nilikuwa na simu ambayo ilikuwa na uwezo kidogo, ilikuwa na rekodi sana matukio mwaka jana na mwaka juzi. Huwa kwa mfano mwaka jana wakati Bethel Choir inaanza, huwa nikiangalia vile viclip nasema Mungu anatutoa mbali sana. Bwana asifiwe. Mungu akija kutusaidia tukajenga kanisa kubwa, tutanunua ni screen hapo tu tuna project vile vitu. Mtakuja mwa mnajishangaa, unajua mpaka mtakuwa mnajicheka eh. Mtakuwa mnajicheka jinsi mlivyokuwa mnamwimbia Mungu, jinsi hata tulivyokuwa tunavaa. Haleluya. Haleluya. Lakini tulitumia nafasi hiyo vizuri kwa jina la Yesu. Usisubiri uwe na nguvu kubwa rohoni ndio uanze kuhubiri. Anza hivyo hivyo kwa kujikanyaga hivyo hivyo. Unaandaa somo, unasimama madhabahuni dakika 5, point zote zimeyuka. Hivyo hivyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Sasa leo ninataka nizungumze kipengele cha pili, njia mbalimbali ambazo Mungu huzitumia kusema nasi. Yohana 10 mstari wa 27. Njia mbalimbali ambazo Mungu huzitumia kusema nasi. Nimekuwa kwenye argument na Roho Mtakatifu nikijaribu kumuuliza kitangulie kipi? Kujifunza kutofautisha sauti yako na sauti zingine au kujifunza njia mbalimbali. Na Roho Mtakatifu akanipa amani ya kuanza kujifunza njia mbalimbali ambazo Roho Mtakatifu huwa anazitumia kuzungumza na sisi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo leo tutajifunza jambo hili, njia mbalimbali ambazo Mungu huwa anazitumia kusema nasi. Msomaji wangu unaweza ukanisomea Yohana sura 10 mstari ule wa 27 kama utakuwa umefika na kama utakuwa na amani ya Kristo. Hebu nisomee hapo
Yohana sura ya 10 mstari wa 27 nasoma.
mstari wa 27.
Biblia inasema, kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata. Nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe.
Naomba urudie tena.
Kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata.
Kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata. Hili ni swali la mtego kidogo, nitakuuliza wewe ni kondoo wa Yesu? Umesikia, unaona hata ame zinatoka kwa kubibubi. Sisi ni kondoo wa Yesu wapendwa. Sisi ni kondoo wa Yesu au ni mbuzi wa Yesu? Kama ni kondoo, tunapaswa kujua sauti ya Mungu. Na nikupe tu siri, Mungu anayekaa ndani yetu anatamani sana kuongea na sisi kuliko jinsi ambavyo sisi tunatamani Mungu azungumze na sisi. Nilisema jana, Mungu ana package ya mambo mengi sana ya kutueleza kuliko jinsi ambavyo sisi tunatamani kusikia. Yaani Mungu ana hazina ya mambo mengi mno ambayo anatamani kuyafunua kuhusu biashara yako, kuhusu familia yako, kuhusu ukoo wenu, kuhusu jamii tunazoishi. Mungu ana package ya mambo mengi mno anatamani kuyafunua kwenye maisha yetu. Ulikumbuke neno moja ambalo Yeremia analizungumza kinabii kwamba uniite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na ya ajabu usiyoyajua. Kuna mambo mengi tusiyoyajua Mungu anatamani kuyadhihirisha kwenye maisha yetu, lakini tumepuuza sauti yake, tumepuuza mara nyingi tu. Na ukifuatilia vizuri ni ukweli kwamba Mungu anazungumza na watu waliokoka na anazungumza na watu wasiookoka. Anazungumza na watu waliokoka kwa sababu ndani yetu kuna mission, ndani yetu tumebeba kusudi, ndani yetu tumebeba mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo tukijituni vizuri, Mungu yuko tayari kutuonyesha na kutusemesha mambo mbalimbali ili tuweze kuyatimiza katika safari yetu ya kumtumikia Mungu hapa duniani. Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari ule wa 20 na ukisoma mstari wa 25 mpaka wa 27, Biblia inasimulia, Paulo anasimulia kwamba Alikuwa ameenda kwenye mji fulani, nafikiri ni Athens kule Ugiriki, halafu akakutana na majumba mengi sana ambayo akakutana na masanamu mengi kwenye ule mji. Kila kona akipita anakuta kuna masanamu. Moyo wake ukagafilika kweli kweli. Akasema hii mijitu, alafu kwenye yale masanamu wameandika kwa Mungu asiyejulikana. Yaani wanamwabudu Mungu asiyejulikana. Unanielewa eh? Unajua kwenye kanisa leo tunakaa na Mungu ambaye hatumjui kabisa. Tunakaa na Mungu ambaye hatujui sauti yake ikoje. Hatujui Mungu huyu anatusemeshaje kwenye maisha yetu. Ni jambo baya sana. Lakini Paulo, wale watu alivyokuwa anavurugika ndani yake, kuna wakati akawa anawaambia, kwanza walipoita siku moja, ilikuwa ni desturi yake alipofika kwenye ule mji, kila Jumamosi anaenda kwenye masinagogi yao kusikiliza nini wanazungumza. Sasa kila wakati akienda akitoka, anaanza kuzungumza habari za Yesu na ufufuo wa Yesu. Siku moja akamkamata akamwambia, hebu wewe njoo, njoo tueleze vizuri hizi habari za Yesu aliyefufuka hizi zikoje zikoje? Paulo akaanza kuwasimulia. Mstari wa 27 unaweza ukasomea hapo, mtumishi wa Mungu. Sikiliza maneno haya.
Biblia inasema hivi,
Ndio.
ili wamtafute Mungu, kuanzia mstari wa
Hebu anzia mstari wa 25.
25, Biblia inasema kwamba wala hatumikiwi kwa mikono ya wanadamu kana kwamba anahitaji kitu chochote, kwa maana ndiye anayewapa wote uzima na pumzi na vitu vyote.
Ndio.
Naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika umoja wake juu ya uso wa nchi yote, akiisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao, ili wamtafute Mungu, ingawa ni kwa kupapasa papasa.
Ndio. Nafikiri inatosha hapo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Paulo akaanza kueleza kwamba Mungu huyu aliyetuita ametuita hapa duniani akatuwekea mipaka ya kuishi. Mimi na wewe tuna mpaka wetu wa kuishi hapa duniani. Siku zetu zina mipaka. Haleluya. Ndio maana nikasema tunapopata neema nafasi kuishi, tuitumie vizuri katika kumtumikia Mungu. Kwa hiyo akawaambia kwamba hata kama tutakuwa tunamtafuta Mungu, ametuweka hapa tumtafute Mungu, hata kama tukimtafuta kwa kupapasa papasa tunaweza tukamuona. 2023 ndugu, hata kama tukimtafuta Yesu kwa kupapasa papasa, nina hakika Bwana ataonekana katika jina la Yesu. Nina hakika na jambo hili, tujituni. Lakini yeye yuko tayari kusema nasi, yuko tayari kusema nasi tuliokoka na wale ambao hatujaokoka. Mungu yuko tayari. Mungu anazungumza na watu ambao hawajaokoka ili waweze kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, waweze kufurahia ukweli wa kuishi hapa duniani. Anazungumza na watu wa namna hiyo, lakini pia anazungumza na kanisa ili tuweze kutimiza kusudi la Mungu hapa duniani.
Amen.
Nikueleze ukweli, hatutaweza kulitimiza kusudi la Mungu kama hatusikii kutoka kwa Bwana. Tathmini toka ulivyookoka. Target yako imekuwa ni nini kwenye wokovu? Kusudi lako la msingi kwenye wokovu limekuwa ni nini? Unapoamka kwenye siku ile asubuhi, kusudi lako ambalo unataka kulitimiza ni nini? Utakuta wengi wetu hatuna direction. Tunakuyanga kuyanga tu, hatuna direction. Kwa nini? Kwa sababu hatujui huyu Mungu tunayemtumikia anataka nini kwenye maisha yetu. Sasa ni muhimu ukaelewa hilo kwamba Mungu anataka kuongea na sisi sote, waliokoka na ambao hawajaokoka, kwa sababu wote hawa wawili kuna kusudi ambalo Mungu anataka kulifikisha katikati ya watu. Ndio maana Nabii Isaya akasema, mtafuteni Bwana maadamu anafanya nini?
Anapatikana.
Maadamu anapatikana. Na maadamu tunapata neema hii ya nafasi, tumtafute Bwana kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama Mungu aliweza kuongea na watu, wakati mwingine aliongea na watu hata kupitia punda. Ndugu, tuwe tayari mwaka huu Mungu atasema nasi kwa njia nyingi sana, kwa sababu ametupa ufahamu huu mapema katika mwaka huu.
Amen.
Ninajua Bwana ataenda kuzungumza nasi kwa njia yoyote ile, ninaamini hivyo Bwana ataenda kufanya. Sasa njia ambazo Mungu huwa anazitumia kuongea, njia mbalimbali ambazo Mungu huwa anazitumia kuongea nasi. Njia ya kwanza, tazisema hizi njia, Yesu wangu, oh, Bwana tusaidie. Pamoja na kwamba muda ni mchache, lakini Tutatembea hivyo hivyo.
Amen.
Njia ya kwanza ambayo Mungu huwa anaitumia kusema nasi, andika hivi: Mungu husema nasi kwa njia ya neno lake. Mungu husema nasi kutumia kwa njia ya neno lake. Mungu husema nasi kwa njia ya neno lake. Unaweza kusoma Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 3 au Mathayo sura ya 4 mstari wa 4. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari ule wa 3. Nisomee hapo mtumishi wa Mungu kama unaweza kuwa umefika.
Amen. Akakutweza, akakuacha uone njaa, akakulisha. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 3.
Ndio.
Akakutweza, akakuacha uone njaa, akakulisha kwa mana usiyoijua wewe wala baba zako hawakuijua, apate kukujulisha ya kuwa mwanadamu haishi kwa mkate tu, bali huishi kwa kila litokalo katika kinywa cha Bwana.
Kwenye Mathayo 4:4 amefafanua vizuri zaidi. Anasema mtu hataishi kwa mkate tu bali kwa neno litokalo katika kinywa cha nani? Cha Bwana. Haleluya. Haleluya. Kuishi kwetu si kwa sababu tunakula makande vizuri, si kwa sababu tunakula ubwabwa vizuri na maharage, si kwa sababu tunakula vizuri pilau. Kuishi kwetu kunakompendeza Mungu na kutakakoleta matokeo ni pale ambapo tutaishi kwa neno la Bwana. Unaamka asubuhi, unategesha antena zako kusikia neno kutoka kwa Bwana ambalo linaweza likakuongoza kwenye siku. Unaanza wiki, unatafuta neno kutoka kwa Bwana litakalokuongoza katika wiki. Unaanza mwezi, unatafuta neno kutoka kwa Bwana litakalokuongoza katika mwezi husika. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa Mungu anaweza akasema nasi kupitia neno. Na ninapozungumza neno, ninaweza nikawa ninazungumza neno, huwa ninasema namna hii kwamba tunaweza tukajifunza neno la Mungu kwa njia mbalimbali. Kama unajua kusoma na kuandika, unaweza ukajifunza neno la Mungu wewe binafsi kwenye Biblia, si ndio? Lakini kuna watu wengine hawajui kusoma na kuandika, na kuna watu wengine wanajua kusoma na kuandika lakini ni wavivu. Nikipitisha hapa msako hapa, mioyo yetu ni mashahidi jinsi ambavyo ni wavivu kusoma Biblia. Halo. Sasa ndo mnanikasirikia. Wengi wetu ni wavivu sana kusoma Biblia. Sasa kusoma Biblia ni njia mojawapo, lakini njia nyingine ni kufuatilia mafundisho ya neno la Mungu. Tunapokutanika kwenye ibada hii, lazima Mungu huwa anasema na sisi. Anaweza akasema na sisi kupitia mtumishi wake. Haleluya. Tumesikia shuhuda jana, eh? Tumesikia shuhuda kwamba kumbe kupitia somo la jana kuna watu Mungu alikuwa anazungumza nao. Ndivyo ambavyo Mungu anafanya kila wakati. Lakini pia tunaweza tukawa tunafuatilia hata kwenye maredio, kwenye mitandao ya kijamii, kwenye TV na huko na huko. Mungu anaweza kupitia mafundisho hayo akazungumza na wewe kwa njia ya ajabu sana. Tusiwekee Mungu nini? Mipaka. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa anza kujifunza. Wakati mwingine huwa napenda kusema hivi, unapokuja kwenye ibada, hebu jifunze. Huwa ninasema hivi, ni hasara sana uje kwenye ibada, toka mwanzo wa ibada mpaka mwisho wa ibada usisikie Mungu akizungumza na wewe. Yaani tuanze kwenye maombi, Mungu asizungumze na wewe. Twende tukamsifu na kumwabudu Mungu, Mungu asikutane na wewe. Tusikilize neno, Mungu asizungumze na wewe. Ndugu, ni bora usio unakuja kwenye ibada. Ni bora ukae utafute mikoba kule ndio kukutana nayo ili uweze kukopesheka. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Unapokuja kwenye ibada, moja la ombi lako binafsi, mimi huwa ninaomba sana hilo. Ninapokuja kwenye ibada huwa ninapenda sana kumwambia Mungu, useme na mimi. Hata kama ninakuja kuhubiri, huwa ninamwambia Mungu, sema na mimi kwanza kabla hujasema na mtu yote ndani ya kundi. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo hebu anza kujifunza hili jambo. Sote tukijifunza hili jambo, tunaweza tukamshangaa Mungu jinsi ambavyo anaweza kaa anajifunua katikati yetu. Mungu huwa anazungumza nasi kupitia mafundisho ya neno lake. Lakini wakati mwingine anaweza akaachilia neno ambalo amelivuvia. Ni Timotheo ngapi anasema kwamba kila neno Ambalo limevuviwa nguvu ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Timotheo pili 3:16. Neno ambalo limevuviwa. Bwana asifiwe. Neno ambalo limefanyaje? Limevuviwa. Anasema linafaa.
Timotheo
Anasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu. Hebu sema pumzi ya Mungu. Kama halina pumzi, manake linabaki tu kwa story. Haleluya. Pitia vizuri Biblia. Kuna mambo mengine yameandikwa kwenye Biblia ni story za kutusaidia. Haleluya. Lakini kuna maeneo unakuta neno limevuviwa. Haleluya. Na wakati mwingine Mungu analivuvia neno, analileta kwako kwa kusudi maalum akizungumza na wewe. Kwa ni muhimu tukajifunza. Unaweza wakati mwingine unalala, neno linapiga kelele ndani ya kifua chako. Asubuhi unaamka nalo, unatembea nalo kazini kwako, kumbe limebeba majibu ya maisha yako katika siku hiyo. Kumbe limebeba majibu ya biashara yako katika siku hiyo. Bwana asifiwe. Kwa jifunze kupokea neno la Mungu ambalo limevuviwa, aidha kwa wewe binafsi kujifunza au kwa kusikiliza mafundisho. Tukija kwenye mafundisho kama hivi, kuna neno ambalo limevuviwa kwa ajili ya mtu. Biblia inasema kwamba huwa kuna furaha kubwa sana kwa ajili ya mtu mmoja ambaye anaokoka, si ndio? Mimi huwa ninasema hivi, huwa napenda kumwomba Mungu, basi angalau hata mtu mmoja ukaseme naye kupitia mahubiri haya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Maana mtu mmoja akijengwa, maana yake andiko limetimia. Bwana asifiwe sana. Sasa tujifunze jambo hili, tujifunze jambo hili, na nikwambie ukweli huu, nikwambie ukweli huu mpendwa. Moja ya zawadi nzuri sana ambayo Mungu ametupa kizazi cha Agano Jipya ni Biblia. Moja ya zawadi nzuri sana ambayo Mungu ametupa ni Biblia. Rafiki yangu mmoja, mlezi wangu wa huduma, aliniambia hivi, leo kizazi chetu tunaweza tukamtumikia Mungu kuliko kizazi chochote kile. Kwa nini? Tunaye Roho Mtakatifu, tunayo Biblia, tunayo mafundisho ya watumishi wa Mungu wameandika kwenye vitabu vingi tu, kwenye maredio tunasikia, kwenye TV, kwenye mitandao ya jamii, kila kona tunaweza tukasikia. Tunafeli wapi? Ni maujinga yetu tu, ni maujinga yetu ndio yanatufanyia tushindwe kufanya kazi ya Mungu. Lakini tukitulia vizuri kabisa, Mungu anaweza kututumia ipasavyo. Tunazo facilities zote. Facilities ni nini kwa Kiswahili? Tunavyo vitenda kazi vyote kwa ajili ya kuhubiri Injili. Tunaweza tukawa na visababu vya kijinga kijinga tu. Watu wengine wanataka wahubiri Injili kwa sababu wana magari. Lakini tunahitaji gari kuitembelea Mzinji na Mpama. Wapendwa, tunahitaji gari kutembelea Swaswa. Halo. Niko na watu hapa.
Amen.
Niko na watu hapa. Tunahitaji gari kutembea ndani ya Swaswa na Mzinji. Tunahitaji gari. Tunayo magari haya, tunayo magari yetu yenye matairi mawili. Tunaweza tukatembea. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kuna zawadi nzuri ambayo tunaweza tukaitendea haki Mungu ametupa ni Biblia au mafundisho ya neno la Mungu. Tukiyazingatia utashangaa Mungu akizungumza na wewe kila siku. Na unaweza ukawa ni shahidi. Kila wakati Mungu amekuwa akizungumza nawe kwa njia moja ama nyingine katika mwaka huu tangu tulivyoanza siku hizi 17. Bwana asifiwe sana. Njia pili ambayo Mungu anaitumia katika kuzungumza na sisi. Njia pili ni njia hii, sauti ya Mungu ya kusikika. Sauti ya Mungu ya kusikika. Bwana asifiwe.
Amen.
Sauti ya Mungu ya kusikika. Sauti ya Mungu ya kusikika. Mungu anaweza kuzungumza na sisi kwa sauti yake ya kusikika. Na sauti hii inaweza ikasikika aidha ndani ya mioyo yetu au kwa masikio ya nje. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jamani, niko na watu hapa.
Amen.
Niko na watu hapa.
Amen.
Iko hivi. Kuna mtu mmoja maisha yalimpiga. Si unajua kwenye maisha kuna wakati maisha yanaweza kukupiga yakavuruga utulivu wa akili, si ndio?
Huyu mtu maisha alimpiga, akaona hakuna sababu ya kuishi, akaamua kujinyonga na akaandaa vitendea kazi kwa ajili ya kwenda kujinyonga. Akaandaa kamba, akaenda akaitundika pale. Anajiandaa kwenda kujitundika, akasikia sauti, kaambia usijinyonge, bado nina kusudi na wewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu akazungumza naye. Mimi nina hakika kuna namna nyingi sana Mungu amezungumza nasi kwa sauti ya ndani au hata sauti ya nje kabisa. Kuna watu Mungu amekuwa akizungumza nao kwa namna nyingi sana. Kwenye historia ya Biblia, Biblia inasema Mungu amekuwa akizungumza kwa staili hiyo kwa namna nyingi tu. Kwa mfano, amezungumza na watu kwa njia ya sauti inayosikika. Yesu alivyokuwa anabatizwa, alivyotoka kubatizwa, ila anaibuka kutoka kwenye kubatizwa, Biblia inasema kwamba watu wakasikia sauti ikisema kwamba huyu ni mwanangu mpendwa, msikilizeni yeye. Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia inasimulia kuhusu mtumishi wa Mungu Sauli alivyokuwa anaokolewa. Biblia inasema kwamba yuko njiani kwenda Dameski, anakutana na mwanga mkali sana ambao ulikuwa ni zaidi ya jua, na kwa sababu ya jinsi mwanga ule ulivyokuwa mkali ulimfanya akaanguka chini. Halafu akasikia sauti inamwambia, Sauli, Sauli, kwa nini unanitesa? Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu alizungumza nao. Kuna historia nyingi, jana tuliangalia baadhi ya watu ambao Mungu alizungumza nao, lakini hata leo bado Mungu anazungumza na watu kwa njia ya sauti ya kusikika, aidha ndani ya moyo wako au kwa masikio ya nje. Of course, mara nyingi Mungu akizungumza kwa sauti ya sikio la nje, ukisikia kwa sauti ya nje, maanake kuna jambo lisilokuwa la kawaida. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini kwa njia ya kawaida Mungu anazungumza sana nasi kwa njia ya sauti ya ndani. Nikupe ushuhuda huu. Siku moja nilikuwa natoka Morogoro usiku. Mara kadhaa huwa napenda sana kusafiri usiku. Saa 3 karibu saa 4 nikatoka Morogoro. Nikapanda pale private IST. Na muomba Mungu anipe hata IST mwaka huu. Haleluya. Nilipanda IST saa 4 hivi kasoro, tukaanza safari. Na of course kabla sijapanda ile gari nilifanya makosa kwa sababu ilipita Kamwana nikapuuza kupanda. Ingawa nilikuwa nasikia msukumo, panda basi. Sasa kwa sababu tayari unajua ukienda kwenye vituo wapiga debe huwa wanatugrab, huwa wanatubana. Yaani ukikuona tu msafiri wameshakubana. Subiri kuna basi fulani hata kama halipo. Unaweza kuwa uko Morogoro unaambiwa basi kumbe bado liko Chalinze. Sasa mimi nimefika pale nikapokewa na wale wapiga debe. Naambia kuna gari nzuri private tena nayo. Tena unakwambia kabisa utakaa mbele. Tunajua tunasema kaa mbele, unaweka kishoka. Basi nimekaa pale nimekula, ghafla ikatokea UST, nikapanda, tukaondoka majira saa 4 hivi. Of course sikukaa mbele, nilikaa siti za nyuma. Tukakaa watu wawili kule nyuma na mama mmoja akawa amekaa mbele. Tukaanza safari. Tumetoka, wanayejua Morogoro, tumetoka Morogoro tumefika Dakawa. Yule dereva akaanza kusinzia. Na nikasikia kumwambia, mwambie umsaidie apumzike angalau masaa mawili. Nikamwambia yule bwana, yaani yule mstua tu vile akaanza kuchangamka, sema hamna, niko vizuri, niko vizuri. Akaongeza muziki, tukaendelea. Tukatembea, tumetembea, tumefika Kibaigwa. Tunateremka pale Kibaigwa pale. Akayumba. Ukiwa unateremka Kibaigwa, mara nyingi huwa kuna matuta pale. Uende kwa spidi kubwa, lakini akayumba. Nikamwambia ndugu, nipe nikusaidie. Baada ya saa moja hivi utatulia, utaendelea na safari. Yule bwana akasema hapana, niko vizuri. Mimi nikamwacha. Tukatembea tukapita pale Kibaigwa. Tulivyokamata ile mbuga, hii lunch hii. Tumetembea tunafika katikati ya ile mbuga. Anakimbiza ile gari ghafla. Nikasikia funga mkanda. Unajua tukipanda magari huwa sio rahisi watu wa nyuma kufunga mkanda.
Mm.
Watu wa mbele ndio mara nyingi wanafunga mkanda. Nikasikia funga mkanda. Na sio kawaida, mimi huwa sifungagi mkanda nikikaa nyuma. Hata tu kwenye basi. Kuna wale matrafiki wanakagua, lakini mimi huwa ni mgumu sana kufunga mkanda. Sababu yani, okay, nisikupe hii theory usio kaipokea. Bwana asifiwe sana. Lakini niliposikia funga mkanda, nilifunga mkanda hapo hapo. Haikupita dakika 5. Ile gari ili pa mbele kulikuwa na tenki la mafuta, tukaenda tukalibamiza pa, na gari ikazimika hapo.
Huku nyuma mimi na yule mwenzangu wote tulikuwa tumefunga mkanda. Mwenzangu alikuwa anatokwa na damu puani, masikioni, anatokwa na damu mdomoni. Mama aliyekuwa mbele analia, analia, umetuua. Bahati nzuri sana, unajua lile gari lilipoenda likapiga likazimika, ndio ilikuwa kona yetu, lilizimika hivi hivi, limesimama. Gari mpya sana, ilikuwa ni ya steam mpya kabisa. Na bahati nzuri Shabibi ambayo huwa nafikiri ilitoka saa 10:30 au saa 11 Dar es Salaam, ikafika pale ikatuchukua. Haikuwa na watu wengi, tukamlaza kule nyuma, ikabidi tuje naye kumleta hospitali yule ndugu. Na mimi kilichonisaidia kwamba nilipokuwa nimefunga ule mkanda, kwa hiyo ile kushika sikuweza kupata madhara. Huyu kwa sababu hakuwa amefunga mkanda, alienda akajipiga kwenye nani ya mbele, nafikiri ndio iliathiri. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Hebu tujifunze kutii sauti ya Mungu inapozungumza na sisi. Tujifunze kutii. Nafikiri tulimsikia mama mchungaji jana alipokuwa anatoa shuhuda, alipokuwa anadharau ile sauti, anafikiri ni mawazo yake, anasema ni mawazo ya shetani huyu, ananikosesha dili. Sikiliza, sio kila dili ni Mungu anataka uifanye. Kuna madili mengine yanaenda kukuingiza kwenye hasara. Kwa hiyo Mungu anapokukataza anakuepusha na hasara hiyo ambayo angalau hiyo fedha ungeweza kuitumia hata kwa ajili ya yatima au maskini. Haleluya. Au tungeweza hata kununua maiki. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Sio kila dili ni la kimungu. Haleluya. Haleluya. Kwa Mungu anaweza akazungumza na sisi kwa njia ya sauti, aidha ya ndani au ya nje. Okay, sasa muda wangu hauko rafiki sana, lakini Mungu wangu akusaidie katika jina la Yesu.
Amen.
Njia tatu, Mungu huzungumza kwa njia ya uvuvio wa mawazo. Moja njia nyingine ambayo Mungu anaitumia kuzungumza na sisi ni kwa njia ya mawazo. Hii ni njia nyingine mara kadhaa Mungu ameitumia sana kusema nasi kwenye maisha yetu ya kila siku, lakini kwa sababu moja au nyingine tumepuuza, tumekuwa hatuijui vizuri. Na mimi ninaomba Mungu kwamba mwaka huu atuvuvie mawazo yake mengi katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu huwa anaweka wazo, anaweza akatumia mawazo yetu haya kusema na sisi. Kwa hiyo sisi tuna kazi ya kuchuja, hivi hili wazo linatoka kwa Mungu au ni wazo langu? Kesho nitakufundisha vyanzo vitatu vya sauti ya Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kesho tutajifunza hili jambo vizuri. Lakini nataka uelewe hivi, kupitia mawazo Mungu anaweza akayavuvia kuleta sauti yake kwetu. Unashangaa kuna wazo linaanza kutiririka ndani yako. Okay, nilisema hivi. Mwaka jana tulianzisha maombi ya jioni, si ndio? Sikusikia sauti, sikuoteshwa. Haleluya. Amna, nilianza tu kusikia mawazo ndani yangu kuanzisha maombi ya jioni. Maombi ya jioni, na ninaamini yamekuwa baraka kwako kwa jina la Yesu. Ninaamini hivi. Kuna mambo mengi tunapanga kwenye maisha, Mungu huwa anayavuvia kwa mawazo yetu. Anaweza akavuvia wazo la biashara. Haleluya. Ngoja nitakufundisha kitu. Mama yetu anafikiri amekisema. Unapoota kitu, huwa sauti ya Mungu iko hivyo. Mungu akikusemesha kitu, jiandae, kwa sababu akili zetu huwa zina shida, huwa anarudia rudia. Unanielewa? Ukiona wazo hili linajirudia rudia, ujue Mungu anazungumza na wewe. Of course, hiyo ni confirmation ya kibiblia.
Amen.
Yusufu anasema hivyo. Mungu akikuotesha mara ya kwanza na mara ya pili, ujue kwamba analithibitisha lile ambalo alikuambia mara ya kwanza. Amina. Kabisa. Anaweza akakupa wazo la biashara ukalipuuza, akarudia ukalipuuza, akirudia rudia, ujue huyu ni Mungu anakusemesha kitu. Bwana asifiwe sana. Nilipata shida kuthibitisha wazo la kuanzisha Evening Glory hii mwaka huu. Nilipata shida mpaka pale Mungu alipothibitisha kupitia pia vinywa vya watu wengine ndani ya kanisa. Haleluya. Maana nilianza kupata mawazo haya kwenye mwezi wa 10 hivi, mwezi wa 9 wa 10, kwamba tuanzishe Evening Glory, tuwe na mafundisho, lakini pia tuwe na maombi. Bwana asifiwe sana.
Kwamba tutoke kuwa na maombi tu. Mwaka jana tumeomba kweli, lakini ndani yangu Roho Mtakatifu akawa anasema kanisa linahitaji mafundisho. Kanisa linahitaji mafundisho ili watu wakue. Lakini pia ili maombi yetu tuombe kwa ustadi, tunahitaji kuwa na maarifa ya mafundisho. Yeyote asiyekuwa na maarifa ya mafundisho hawezi kuomba vizuri. Maombi yake yanabaki ya kulialia asipokuwa na neno la Mungu ndani yake. Bwana asifiwe. Juzi, si juzi au jana, niliposti ka status fulani nikasema Mungu huwa hatujibu kwa sababu tunalia au kwa sababu tuna maumivu sana. Sio, unanielewa? Mungu anatujibu kwa sababu anataka kuitikia imani tulio nayo. Haleluya. Mungu huwa anatujibu kwa sababu anataka kuitikia ahadi yake juu yetu. Ndio maana anatujibu. Lakini sio kwa sababu eti tunalia sana. Unaweza ukalia mpaka machozi yakakauka kwenye akiba yako na Mungu asikujibu. Kwani kuna watu wangapi tunaona wamepata shida, wamelia, wamelia, wanasema Mungu ina maana hunioni, na Mungu anakaa kimya. Ndani yao hawana kitu, hawana neno la imani la kuwavusha kwenye hiyo shida. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Mungu atusaidie sana. Kwa njia ya mawazo, chunguza mawazo yako na utamuelewa vizuri mtunga Zaburi. Mnaweza mkanisaidia kupata, inaweza kuwa ni neno la kusimamia. Anasema mawazo ya moyo wangu na maneno ya kinywa changu yapate kibali machoni pako. Bwana asifiwe sana. Ni Zaburi ya ngapi hiyo? Andika Zaburi ya 19 mstari wa ngapi?
14.
Zaburi ya 19 mstari wa 14. Andika hilo, itakusaidia. Yachuje mawazo yako mbele za Mungu. Tulisema jana, jifunze kunyamazisha mawazo yako, upokee mawazo ya Mungu. Biblia inasema Roho Mtakatifu anayajua mawazo ya Mungu. Kumbe Roho Mtakatifu anaweza akatumia mawazo yetu kuleta mawazo ya Mungu tuweze kutimiza makusudi ya Mungu. Njia ya nne au ya tano? Njia ya nne, Mungu huzungumza na sisi kwa njia ya maumivu. Sijui kama nitaeleweka. Waombaji wanaweza wakanielewa vizuri. Unaweza ukawa na mission ya kumwombea mtu ambaye anasumbuliwa na tumbo na hujui kama anasumbuliwa na nini? Na tumbo. Halafu wewe ndio unaanza kusumbuliwa na tumbo. Sijui unanielewa eh? Mnaweza mkawa mnaombea kitu fulani, wewe mwombaji unaanza kukuta unapatwa na maumivu haya, kumbe ni kwa ajili ya kusolve shida ya mtu mwingine katikati ya kundi. Na ukitamka hilo neno la kinabii la maumivu ambayo linakukuta, unakuta kumbe yuko mtu pale anaumwa, anapitia kwenye maumivu hayo, na ukigusa tu Mungu anamfungua kwa jina la Yesu.
Amen.
Njia ya tano, tena kwa haraka kidogo, njia ya tano, si ndio? Njia ya tano, kuzungumza na wanadamu kwa njia ya ndoto, mafunuo na maono. Hivi vyote nimeviweka kwa pamoja. Mungu huwa anazungumza nasi kwa njia ya ndoto, mafunuo na maono. Mathayo 1:20, Mathayo 2 mstari wa 7 mpaka 13. Mungu huzungumza na wanadamu kwa njia ya ndoto, mafunuo na maono. Mathayo 1:20, Mathayo 2 mstari wa 7 mpaka 13. Nafikiri hapa hatutasoma kwa minajili ya muda. Mungu huzungumza na wanadamu kwa njia ya ndoto, mafunuo na maono. Sasa kuna umuhimu wa kutambua tofauti ya mafunuo, ndoto na maono. Bwana asifiwe.
Amen.
Na huko tutakapokuwa tunaendelea uelewe hivi. Kuna wakati nikizungumza kwa habari ya sauti ya Mungu ninaweza nikawa ninamaanisha mafunuo. Hebu sema mafunuo. Ninaweza nikawa nazungumza sauti ya Mungu nikimaanisha mafunuo. Ni muhimu sana ukaelewa hii. Sasa kwenye Biblia hasa hii ya Kingazija kuna maeneo mengi sana maono na mafunuo yanachanganya. Kuna wakati mwingine ni maono lakini yanazungumzwa kama ndoto. Oh, ni ndoto ndoto na maono. Biblia hii ya Kiswahili cha Kingazija inachanganya sana. Lakini nataka nikupe tafsiri rahisi ya maono na ndoto. Haleluya. Nitakupa tafsiri hii. Wengine wanafikiri ndoto huwa wanaota mtu anapokuwa amelala usiku. Ndoto hata mchana unaweza ukaota. Amina. Lakini beba tafsiri hii. Tunapozungumza ndoto, ndoto mtu huwa anaonyeshwa vitu akiwa ufahamu wake hauelewi kwa maana ya kimwili. Haleluya. Lakini maono Mtu ufahamu wake unaelewa, sio? Unanielewa? Ndoto unaonyeshwa kitu, ufahamu wako hauelewi, yaani akili zako hazina ufahamu, zimelala. Inaweza ikawa usiku au mchana. Si hata mchana huwa tunalala jamani, si ndio? Petro, Biblia inachanganya vyote kwa pamoja. Biblia inasema kwamba alikuwa kwenye mfungo majira ya saa 9 akaenda kuomba, si ndio? Lakini ghafla, sijui kwa sababu uchovu wa mfungo, akajikuta anapitiwa na nini? Na usingizi. Halafu Mungu akamtokea, akaanza kumuonyesha picha kwa njia ya maono. Bwana asifiwe sana. Anamuonyesha kwa njia ya maono. Sasa unaona kwamba ufahamu wake almost ulikuwa umezibwa nusu kwa nusu. Ndio maana unaona anazungumza kwa habari ya ndoto, hapa hapa anazungumza kwa habari ya nini? Ya maono. Lakini ninataka nikupe mfano mzuri wa maono. Mtumishi wa Mungu Kornelio kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura 10, unaweza ukaandika Matendo ya Mitume sura 10, mfano wa maono. Matendo ya Mitume sura 10, mfano wa maono. Biblia inasema Kornelio alikuwa ni mtu mmoja ambaye alikuwa anatoa sana sadaka na kumuomba sana Mungu. Na siku moja Mungu akamtuma malaika kwenda kwenye nyumba ya Kornelio. Na Biblia inasema kwamba Kornelio sijui alikuwa kwenye hali gani, lakini inasema ghafla akamwona nani? Malaika. Lakini alimwona kwa njia ya maono ya waziwazi, akamwona malaika. Na malaika akampa maelekezo ya nini cha kufanya. Lakini unaweza ukaona mfano wa ndoto Yusufu kwenye Mathayo 1 mstari wa 20, Mungu anamtokea Yusufu kwa njia ya ndoto, yani anaenda kwa njia ya malaika, kwa njia nini? Ya ndoto. Nilisema jana, mara nyingi sana tumepuuza ndoto, lakini mtumishi wa Mungu ametusaidia hapa. Nataka uanze kujifunza kuanzia leo. Ndoto inapokuja kwako mara mbili, zaidi ya mara mbili inajirudia, ichukulie maanani, ichukulie maanani. Okay, inaweza isijirudie, lakini Mungu akithibitisha kwa mtu mwingine, kuwa makini. Sio, unanielewa? Yaani iko hivi, ninaweza nikaota ndoto isijirudie kwako, lakini ndoto hiyo akaota Vitus. Ndoto hiyo hiyo akaota nani? Vitus. Juzi kuamkia jana nimeota ndoto fulani kuhusu hapa hapa kanisani. Ninaota ndoto hiyo, mtu mwingine ananiambia ndoto hiyo hiyo. Sijui unaelewa? Maana yake nini? Kuna kitu Mungu anakithibitisha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na kuna watu jana hapa walikuwa wanatupa shuhuda. Mmoja anaota ndoto hiyo hiyo na mwingine kaota ndoto hiyo hiyo, na mambo yanakuja kutokea hivyo hivyo walivyoota. Usipuuze ndoto. Aidha imejirudia kwako au ilijirudia kwa mtu mwingine vile vile, usipuuze kwa jina la Yesu. Na mwaka huu 2023, jituni. Mungu anaenda kuzungumza sana na wewe kwa njia ya ndoto. Iko hivi, ngoja niseme hivi. Kuna mtu simu yake inashika redio. Kuna mtu simu yake inashika redio. Hebu nipate watu wawili. Hebu fungua redio, fungua redio ndugu. Fungua redio. Fungua redio. Usitafute station, wewe fungua tu uone inaenda station gani. Ni station gani? Sina ngapi? 107. Sijui ni redio gani, unajua?
TBC.
Safiri. Mtumishi Doto, hiyo ni redio gani? Watu wanatafuta redio. Ah, zimeni redio zenu. Na kwa redio gani? Dodoma FM. Bwana asifiwe. Ninakupa ufunuo huu wa wazi kabisa. Sauti ya Mungu kwetu ni kama mawimbi ya redio, yako available muda wote. Ukituni tu unasikia station. Haleluya. Wakati wowote ukitaka kumsikia Mungu anazungumza na wewe, sauti yake iko tayari kuzungumza na wewe. Mwaka huu Mungu yuko tayari kuzungumza na wewe wakati wowote, masaa 24. Mimi ni imani yangu, ni imani yangu, Mungu hawezi akaacha kuzungumza na sisi hata siku moja. Hata siku moja haiwezi ikatokea Mungu aache kuzungumza na sisi. Ni sisi hatujatuni antena zetu kusikia kutoka kwa Bwana. Ninakuambia, hebu tuni antena yako mwaka 2023, utasikia mengi kutoka kwa Bwana. Yako mawimbi ya sauti ya Mungu mengi sana kila mahali, Asubuhi na mchana, usiku wa manane, alfajiri, Mungu anataka azungumze na sisi. Anataka kuzungumza na sisi kwa njia mbalimbali. Kwa hiyo tukijituni vizuri, Bwana yuko tayari kwenda kusema na sisi wakati wowote. Na mara nyingi tu Mungu anapenda kuzungumza na sisi kwa njia ya ndoto na mafunuo. Unajua ni kwa sababu gani? Unajua ni kwa sababu gani? Wakati mwingine mchana akili zetu ziko bize mno kutafuta ugali. Tunakubaliana?
Amen.
Fikiri mama watu kaamka saa 10, sijui kaamka saa 9 mpaka anafika saa 8, anafika saa 10 saba saba, naonekana anaamka saa 8. Si ndio? Fikiri toka muda huo yuko busy. Mwili hauko vizuri. Sio, unanielewa? Lakini usiku ukienda kupumzika, maana yake mwili na akili vimerelax. Ndio wakati mzuri Mungu huwa anashuka kuzungumza na sisi. Lakini atazungumza na sisi pale tu tutakapokuwa tayari Mungu azungumze na sisi. Wakati fulani tulikuwa tunaomba ombi hili nyumbani kwetu, lakini siku hizi naona hatuliombi tena. Tulikuwa tunapenda sana kumuomba Mungu tunapolala usiku, Mungu aseme nasi kwa njia ya njozi, ndoto na maono. Ni kama tumepunguza spidi ya kuliombea hili jambo. Lakini niwafundishe wanangu, hebu unapolala omba ombi hili. Mwambie Mungu, sema nami kwa njia ya njozi, ndoto na maono usiku wa leo ninapoenda kupumzika. Haleluya. Unaweza ukaongeza, mwambie Mungu, zungumza na mimi kwa lugha nyepesi. Maana tulijifunza jana, njia za Mungu ni ngumu. Haleluya. Njia za Mungu ni ngumu. Ninaweza akakuletea kwenye ndoto ni madhabahu tu. Sasa unaanza kuona hii madhabahu Mungu anamaanisha nini? Bwana asifiwe.
Amen.
Vitu vingine kama ni vigumu, tumwambie Mungu, sema nami kwa lugha nyepesi ambayo akili yangu itakuwa nyepesi kuelewa.
Pesi. Amen.
Bwana asifiwe. Okay. Jesus. Ngoja nimalizie. Njia sita. Zungumza nasi kupitia amani yake mioyoni mwetu. Wakolosai 3:15. Mungu huzungumza na sisi kupitia amani yake ndani ya mioyo yetu. Mungu huzungumza nasi kupitia amani yake ndani ya mioyo yetu. Wakolosai 3 mstari wa 15, Wafilipi 4 mstari wa 6 mpaka wa 9. Mungu huzungumza na sisi kupitia amani yake ndani ya mioyo yetu. Wakolosai 3 mstari wa 15 na Wafilipi 4 mstari wa 6 mpaka wa 9. Hatutasoma kwa sababu ya muda, lakini Wakolosai 3 mstari wa 15 anasema anasemaje? Amani ya Kristo na iamue mioyoni mwenu. Haleluya. Ndiyo, na kwenye Waefeso Wafilipi 4 anasema msijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kila jambo kwa kusali na kuomba, na amani ya Kristo ipitayo ufahamu wetu. Yaani amani hii ya Mungu, amani ya Kristo. Na tunajifunza kwamba Mungu ni Mungu wa amani, si ndio? Amani yake imepita akili zetu. Unataka kufanya maamuzi fulani, jifunze kuiruhusu amani ya Mungu ifanye maamuzi ndani yako. Ukiona inakukubalia fanya, lakini ukiona inakukatalia basi acha. Bwana asifiwe. Ukiona inakukatalia acha, usilazimishe. Ukilazimisha, mama mchungaji alitupa ushuhuda mzuri sana jana, angetolewa figo na asingekuwepo hapa leo. Ni neema tu ya Mungu aliipata. Angetii amani ya Kristo, hayo madhara mengine asingepatikana. Bwana asifiwe. Yaani ile nauli ambayo baba alikutumia, mngekunywa supu ya kuku wa kienyeji. Lakini sababu hakutii ile amani ambayo Mungu alikuwa anamwekea ndani yake, maana alikuwa anakosa amani. Ndugu, ukikosa amani usilazimishe. Lakini wanadamu tumekuwa vichwa ngumu. Unakoseshwa na amani na Mungu, unang'ang'ania tu, siku niende. Lakini sasa wewe unajihakikishia hiyo amani ni ya Kristo au ni amani yako wewe mwenyewe? Huu ndio mtihani ambao kwenye somo letu hili tunahitaji sana kujifunza. Amina. Na nadhani kesho tutakapokuwa tunajifunza kwa habari ya kutofautisha, ninaamini Bwana kuna mambo atatusaidia. Njia saba, kwa njia ya malaika. Hiyo sitasema sana, lakini unaweza kuandika kwa njia ya malaika, Matendo ya Mitume sura 10, niligusia kwa habari ya Kornelio, kwa njia ya malaika, Matendo ya Mitume sura 10. Acha nizungumze ya mwisho kabisa, twende tukaombe. Mungu huzungumza nasi, ya 8, Mungu huzungumza nasi kupitia watu wengine. Mungu huzungumza nasi kupitia watu wengine. Na ninapozungumza kwa habari ya kupitia watu wengine, Simaanishi kupitia wahubiri kama hivi ninavyohubiri, hapana, lakini ninazungumza kwa habari ya mtu. Mungu anaweza akamuinua mtu, anakuletea ujumbe. Haleluya! Na huo ujumbe sio lazima uwe ni ujumbe ambao Mungu anakuwa amemuonyesha maono au amemuonyesha ndoto. Anaweza akazungumza naye kwa namna nyingine, hata sauti ya ndani. Anamwambia nenda kwa mwanangu Doto kamweleze ujumbe huu. Bwana asifiwe sana. Na wakati mwingine Mungu anaweza akamtumia mtu kuzungumza na wewe, hata yeye hajijui kama Mungu anamtumia kuzungumza na wewe. Nilimpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu kwa mara ya kwanza, nafikiri nilikuwa form 2, lakini kiukweli sikusimama kwenye wokovu. Nikawa ni mtu wa kujichanganya hapo. Form 5 ndo ninakumbukaga kama landmark nzuri ya kuokoka, ingawa na yenyewe sikusimama vizuri, lakini ninakumbuka form 5 nilipookoka. Wapendwa, shuleni huwa tunajisahau. Uongo kweli?
Kweli.
Unajua ule moto wa Roho Mtakatifu ukianza kububujika na yeye, kuna mambo huwa tunajisahau. Mara nyingi wanafunzi shuleni waliookoka huwa wanajisahau kusoma. Wanaanza kusema tu Roho Mtakatifu atafanyeje? Atanifundisha. Nilionaga siku moja jambo la kipumbavu sana kwenye mtihani. Mtihani mtu ameandikiwa maswali pale, anasema Yesu ni jibu. Mambo ya kipuuzi sana. Sasa niko form 5 ninamalizia form 5. Yes, niko form 5 ninamalizia form 5. Sababu ndio kipindi ambacho mimi nilikuwa sasa nina moto kweli kweli kumtumikia Mungu. Rafiki yangu ambaye hatukuwa na ukaribu sana, lakini tulikuwa tunasoma naye darasa moja, mkono mmoja. Siku moja tumekaa tunaangalia mpira jioni, akaniambia, ndugu, jitahidi kusoma sana. Bwana asifiwe sana. Akaniambia, ndugu, jitahidi kusoma sana. Wala hata sikutilia maanani. Sikutilia maanani kabisa, kwa sababu niliona ni kama kitu cha kawaida. Tulivyotoka pale, ile sauti ilijirudia usiku mzima. Niko bwenini. Usiku mzima inajirudia, ndugu, jitahidi kusoma sana. Sasa sina hakika kama yeye alijua alichokuwa anakitamka kwangu, lakini nikatambua kwamba Mungu alimtuma ili anisaidie, kwa sababu ni kweli nilikuwa sina bidii ya kujisomea. Sijui unaelewa? Na kama kuna wakati mimi nilifanya vibaya kwenye maisha yangu ya masomo, inawezekana ilikuwa ni form 5. Nilifanya vibaya sana kwa sababu ya kutokuwa na maarifa mazuri ya kutembea na Mungu. Lakini Mungu alinipa neema. Form 6 nilifanya vizuri na nilitoka na division nzuri katika jina la Yesu. Amen. Toka siku ile aliyosema na mimi, ninakumbuka niliweka azima ya kujifunza na nikasema Mungu nitakutafuta. Ninakumbuka sana, huwa ninakumbuka. Niliandika kwenye notebook yangu fulani. Nilimuomba Mungu siku 253. Namwambia Mungu ninataka nifaulu mtihani wa kidato cha 6. Na namwambia nataka nifaulu kwa division 1. Yaani form 5 nimefanya vibaya, inawezekana nilikuwa mtu wa mwisho form 5. Mungu anirehemu. Watu tunaomtumikia Mungu kwa mkia. Sikuona matokeo yangu ya form 5, ila ninahisi nilikuwa mwisho. Bwana asifiwe. Nilianza kumwomba Mungu kwa siku 253. Kaambia Mungu ninataka nipate division 1. Na Baba alinipa neema. Haleluya. Sasa hizo neema huwa zinatokea kama za mama mchungaji jana alikuwa anasimulia. Unaweza kuna makosa umeyafanya, halafu Mungu wa rehema anakupa neema dakika za mwisho. Haleluya. Kama lile jamaa msalabani na Yesu, nikapata neema ya nini? Ya wokovu. Sasa hizo neema huwa zinatokea kwa watu mara moja moja, huwa hazitokeaje automatically. Bwana asifiwe. Nataka twende tukamsihi Mungu, tukaombe maombi hapa machache. Kama itakupendeza, hebu unaweza ukasimama juu, twende tukamwabudu Mungu kwa uchache sana, alafu twende tukaombe. Nataka twende tukamwabudu Mungu kwa uchache, alafu twende tukaombe maombi maalum jioni ya leo, na tukaweze kumsihi Mungu kwa ajili ya mambo kadha wa kadha katika maisha yetu jioni ya leo. Unaweza ukawa huru, kama unaweza ukawa na amani ya kusimama, unaweza ukasimama, twende tukamwabudu Mungu kwa dakika chache Nikuongoze kwa ajili ya maombi haya. Unaweza ukatambua kwamba tunahitaji sana KUJIFUNZA KUSIKIA SAUTI YA MUNGU kuliko kitu kingine chochote kwenye maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Hebu tuongoze kwa wimbo kwa Mungu. Tuongoze kwa wimbo kwa Mungu tafadhali.
Mimi siwezi neno lolote
Unaweza ukawa huru wakati tunamwabudu Mungu.
bila
Tunao eneo kubwa tu ambalo unaweza ukawa kasimama, katembea kwa ajili ya kumwomba Mungu jioni ya leo. Inawezekana na wewe ukawa kama mtu kama mimi niliyefanya makosa mbalimbali katika kusikia sauti ya Mungu. Tunaweza kuwa na nafasi nzuri ya kwenda kumwambia Baba, mwaka huu tunataka tujue sauti yako.
Bila wewe Yesu mimi siwezi, siwezi neno lolote bila wewe Yesu, mimi siwezi
Mimi siwezi
jambo jambo
jambo lolote
bila wewe,
bila wewe.
bila wewe,
Yeah.
oh, mimi siwezi
Mimi siwezi
neno
neno lolote
bila wewe Yesu,
bila wewe
bila wewe Yesu,
Yesu.
mimi siwezi
Mimi siwezi
jambo jambo
jambo lolote bila wewe Yesu.
bila wewe, bila wewe.
Yesu. Oh, Yesu.
Mimi nipungue,
Yes, Lord.
wewe uongezeke.
Moja ya eneo ambalo tutaenda kumwambia Baba, tukamwambia Mungu atusamehe mazingira yoyote ambayo Baba alisema nasi, lakini tukashupaza shingo.
Mimi nipungue,
Yamkini kuna maeneo tumepata hasara kwa sababu ya kutokusikia sauti ya Mungu.
wewe
Tukapata nafasi ya kuomba rehema, tukamwambia Mungu atusamehe.
huduma yako Bwana ipungue,
Yamkini hasara ambayo tuko nayo leo ni kwa sababu ya kutokutii sauti yako.
wewe uongezeke.
Tumwambie Baba aturehemu, tumwambie Jehova aturehemu,
Changu Bwana kipungue,
tumwambie Mungu aturehemu, na tuwe na utayari wa kusikia sauti ya Mungu. Tuwe na utayari mwaka huu kusikia sauti yake.
wewe uongezeke. Kanisa lako Bwana lipungue,
Ndio Baba, ndio Yesu, ndio Bwana.
wewe uongezeke, mimi nipungue, mimi wewe ni wewe,
Mimi nipungue, wewe uongezeke.
wewe Bwana, oh, mimi nipungue,
Mimi nipungue,
wewe ni wewe Bwana,
wewe uongezeke.
mimi nipungue,
Mimi nipungue,
bali wewe Yesu ongezeke.
wewe uongezeke.
Elohim Adonai
Asante Baba, asante Jehova,
Shammah, Shammah,
asante Bwana,
Elohim Adonai
asante Baba, asante Jehova.
Shammah, Shammah, Elohim
Elohim
Adonai
Adonai Shammah Shammah
Shammah,
Adonai, Shama, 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 oh Shama, Shama, oh Elohim, Adonai, Shama, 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 Elohim, Adonai, Shama, Shama. Unaweza ukamshukuru Mungu kwa ajili ya jioni ya leo. Unaweza ukamshukuru Mungu kwa ajili ya somo hili. Unaweza ukamshukuru Mungu kwa ajili ya neno hili ambalo Bwana ameleta jioni ya leo kwa ajili yetu. Kama umekuwa ukisikia sauti ya Mungu akisema nawe jioni ya leo, hebu chukua nafasi kwa dakika 5 ukamshukuru Mungu. Baba yetu tunakutukuza, Baba yetu tunakushukuru, Baba yetu tunasema asante kwa jinsi ambavyo Bwana umeendelea kusema nasi tena leo siku ya pili, kwa habari ya kujisikia Bwana, kusikia sauti yako, kwa habari ya kujifunza kusikia sauti yako Mungu. Baba yangu ninakutukuza Jehova, ninaomba neema yako Bwana katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu tunakushukuru kwa sababu unatupenda, ndio maana Baba umeendelea kusema nasi, ndio maana Bwana umeendelea kutusemesha, umeendelea kutufunulia Baba kwa habari ya asili hii ya Bwana kimbingu.
Asante Bwana Yesu.
Nasi tunakuja mbele zako tukikushukuru.
Asante Mfalme.
Ninakushukuru Bwana ambaye umenitumia kama mtumwa nisiyekuwa na faida, lakini Mungu nikaweza kusema maneno yako Baba jioni ya leo.
Asante Mungu wetu mwaminifu. Tunakushukuru Bwana wa majeshi. Asante kwa ajili ya neno lako la uzima.
Nami ninakutukuza Baba yangu, ninakutukuza Mungu mkuu kwa jinsi ambavyo Bwana katika siku ya pili tena umeendelea kunena nasi.
Asante kwa ajili ya siku ya leo. Asante Mfalme wa amani. Wewe ni Mungu, wewe ni Baba, mfalme wa wafalme.
Nasi Bwana tunakutukuza, tunasema asante Bwana Yesu kwa yote ambayo Baba umeendelea kutufundisha.
Tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo, siku ya pili ya Roho kwa ajili ya kutupanga, kwa ajili ya kutuponya, kwa ajili ya kutusaidia, kwa ajili ya kutuongoza katika maisha yetu ya kila siku ambayo Mungu tunatembea kwayo katika Roho Mtakatifu.
Tunatamani maarifa haya, tunatamani hekima hizi, ili Baba tukaweze kutembea katika mapenzi yako. Baba ninakutukuza kwa ajili ya kila mmoja wetu, ninakutukuza Mungu wangu kwa kila mmoja ambaye amekuwa na utayari wa kusikia kutoka kwako katika jina la Yesu.
Asante Mungu kwa ajili ya utumishi wako ambayo Mungu umetusaidia, ambayo Mungu umetuwezesha kwa ajili ya kupokea kile ambacho Bwana umemtuma mtumishi wako.
Baba yangu ninakutukuza nikisema asante Bwana katika jina la Yesu Kristo. Mungu pokea sifa, heshima na utukufu.
Bwana Yesu tunakushukuru, Mfalme wa amani tunakushukuru, Mungu wangu nakushukuru, Bwana Yesu nakushukuru.
Nimefanya kama sehemu Baba kwa jinsi ambavyo Bwana umenielekeza, nami ninakutukuza Jehova katika jina la Yesu Kristo.
Siku ya leo ni siku ya pekee ambayo Bwana tumepokea kile ambacho Mungu umetupa kupokea.
Asante Baba yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hebu twende mbele za Mungu tukamwambie Bwana, tukombe rehema kwa kweli kwa jinsi ambavyo hatujaweza kutii sauti yake.
Asante Yesu. Asante.
Hebu sema ee Bwana Yesu, sema ee Bwana Yesu, ninaomba unisamehe mazingira mbalimbali ambayo umesema nami katika maisha yangu, ambayo Bwana sikutii.
Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, naomba unisamehe mazingira mbalimbali ambayo umesema nami katika maisha yangu ambayo Bwana sikutii.
Baba, ninaomba unisamehe.
Baba, naomba unisamehe.
Kuna hasara nimepata kwa sababu ya kutokuitii sauti yako.
Kuna hasara nimepata kwa sababu ya kutokuitii sauti yako.
Kuna hasara nimepata kwa sababu ya muda wa utumishi ambao Bwana uliniita lakini sikutii.
Kuna hasara nimepata kwa sababu ya muda wa utumishi ambao Bwana lakini sikutii.
Kuna hasara nimeipata kwenye familia yangu kwa sababu ulisema nami lakini sikutii, sikuchukua hatua, nikasababisha hasara.
Kuna hasara nimepata kwenye familia yangu kwa sababu ulisema nami lakini sikutii, sikuchukua hatua nikasababisha hasara.
Baba, ninaomba unisamehe.
Baba, naomba unisamehe.
Kuna maeneo Bwana umenena nami kwa ajili ya kanisa lakini sikutii.
Kuna maeneo Bwana umenena nami kwa ajili ya kanisa lakini sikutii.
Baba, ninaomba unisamehe.
Baba, naomba unisamehe.
Hebu tuende mbele za Mungu, mazingira yoyote ambayo kwa kweli Mungu alisema nawe lakini hukuweza kutii.
Yes, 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 Yesu. Asante Bwana Yesu, naomba msamaha, naomba msamaha, naomba msamaha, naomba msamaha, naomba msamaha, naomba msamaha katika maisha yangu, naomba msamaha katika wokovu wangu, naomba msamaha katika maisha yangu, ambapo Mungu wa mbinguni, kuna mahali Mungu ulisema nami katika wokovu wangu, katika maisha yangu, katika wazazi wangu, katika wanaume zangu, katika familia yangu, katika ukoo wangu, lakini kuna mahali Mungu sikuweza kutii, sikuweza kutii.
Hebu tukamwambie Mungu aweze kutusamehe. Mwambie Baba akusamehe, maana yeye ni Mungu mwenye rehema. Hebu nena mbele za Mungu. Baba, tunakutukuza wewe, ni Mungu mwenye rehema, wewe si mwepesi wa hasira, wewe ni Mungu ambaye huwa unagairi mabaya Bwana tunapokugeukia wewe Jehova. Baba yetu na Mungu wetu, katika historia ya dunia umekuwa mwepesi Baba kusamehe watoto wako tunapokurudia, umekuwa mwepesi kusamehe Bwana watoto wako tunaporudi mbele zako. Baba yangu ninakushukuru, ninaomba rehema Bwana, mimi pamoja na kanisa lako. Yako mazingira mengi ulinena nasi Bwana kwa ajili ya maisha yetu binafsi, kwa ajili ya maisha yetu binafsi Bwana. Wakati mwingine ukatusemesha tusiendee njia ambazo tuliendea, kwa sababu uliona hasara mbele yetu, lakini tukashupaza shingo na hata Baba tukapata hasara.
Ninaomba msamaha, Ninaomba rehema, rehema kwa wazazi wangu, rehema kwa wadogo zangu, rehema kwa baba zangu na mama zangu, rehema kwa ajili ya ndugu jamaa na marafiki, rehema kwa ajili ya kazi yako.
Baba, ninaomba uturehemu. Kuna mazingira Baba ulinena nasi Jehova kwa ajili ya huduma, lakini Baba hatukutii. Baba, ninaomba utusamehe. Kuna mazingira Jehova ulisema nasi Baba kwa ajili ya ule wito ambao Bwana ulituitia, lakini Mungu hatukutii.
Kuna mahali Mungu ukasema unitumikie kwa namna moja ama nyingine. Kuna mahali ukasema ya kwamba mwanangu, nimekutuma kwa mtu fulani ukamwambie jambo, lakini sikuelewa, lakini sikutii.
Baba, ninaomba utusamehe. Kuna mazingira Mungu ulisema nasi kwa ajili ya karama zetu, lakini Mungu hatukutii. Baba, ninaomba utusamehe, tusamehe Baba. Kuna mazingira ulisema nasi kwa ajili ya ndoa zetu, kwa ajili ya familia zetu, kwa ajili ya koo zetu, lakini Baba hatukutilia maanani.
Bwana wa majeshi, naomba msamaha, naomba msamaha, naomba msamaha, unisamehe, unisamehe pamoja na huduma yangu, unisamehe, unisamehe.
Baba yangu, ninaomba utusamehe, nisamehe Baba mimi na kanisa lako. Baba yangu, ninaomba uturehemu Bwana. Mazingira yoyote ambayo hatukutilia maanani, mazingira yote ambayo Mungu hatukutii, mazingira yote ambayo hatukusikia, Baba ninaomba utusamehe Bwana.
Bwana wa majeshi, Mungu wa uzima, kuna mahali kuna mtu mmoja ulinituma kwake, lakini akapoteza mwelekeo, akaanguka katika dhambi.
Ni ombi letu jioni ya leo, ni ombi letu jioni ya leo Baba, ukatufundishe kusikia sauti yako, ukatufundishe kusikia sauti ya Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo.
Lakini ulinionya na ukanituma nikamweleze, lakini nikashindwa kwenda kumwambia.
Hebu omba mpendwa, omba kwa ajili ya sauti ya Mungu, omba kwa ajili ya kuijua sauti ya Roho Mtakatifu katika mwaka huu, omba kwa ajili ya kuisikia sauti ya Mungu na kuitii.
Mungu wangu, unisaidie, unisaidie, unirehemu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Mwambie Mungu, ninatamani kujua sauti yako. Mwambie Mungu, hebu endelea kuomba, wala usinyamaze kimya. Mwambie Mungu, sijawa na uzoefu wa kuitambua sauti yako.
Bwana mfalme wa amani, ni kweli sisi kama wanadamu tunayo mambo mengi ya kufikiri, ya kuwaza.
Mwambie Mungu, sijawa na uzoefu wa kuijua sauti yako, maana kondoo wako waijua sauti yako, tena wanakufuata.
Kuna mahali tunasikia sauti yako hatuielewi.
Baba, ninatamani kujua sauti yako katika jina la Yesu Kristo.
Mungu, tunaomba utusikilizishe, utusaidie kuijua sauti yako, kuijua na kuisikia, lakini kuitii na kuifanyia kazi.
Roho Mtakatifu, tunakuja mbele zako, tunaomba Bwana utusaidie. Kondoo wako Bwana waijua sauti yako, nasi tuko kondoo wako, lakini hatuijui vizuri sauti yako, hatuijui vizuri sauti yako Bwana.
Mungu wangu mfalme, Mungu wangu mfalme, ninakuhitaji Baba, unisikilizishe sauti yako, niijue sauti yako, niifuate sauti yako, itendee kazi sauti yako, niweze kujua jinsi gani ya kutembea na sauti yako.
Tunatamani jioni ya leo katika mwaka huu Baba, tukaweze kuijua sauti yako, tukaweze kuijua sauti yako Mungu. Unayo mambo mengi unatamani kunena nasi, unayo mambo mengi unatamani kuyadhihirisha kwenye maisha yetu Baba, unayo mambo mengi unatamani kutusemesha Baba, ninaomba tusaidie kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo tunaomba Baba utusemeshe kwa njia mbalimbali.
Roho Mtakatifu, ukae ndani yangu, uilishe mawazo yangu katika nafsi yangu, yale yaliyo ya kawaida nisiyaone kama ya kawaida. Kuna mahali Bwana ninakuhitaji, niijue sauti yako, nitambulishe kujua sauti yako, nitambulishe kujua sauti yako, nitambulishe kujua sauti yako, nitambulishe kuijua sauti yako.
Roho Mtakatifu tusaidie, tufundishe Bwana, tufundishe Mungu wa neema katika jina la Yesu Kristo. Kama kondoo wako Baba, ninaomba ukatufundishe kama kondoo wako. Roho Mtakatifu tufundishe, tufundishe Bwana kwa njia mbalimbali, kwa njia rahisi ambazo watoto wako tunaweza tukaelewa.
Mungu wa rehema, Mungu wa fadhili, unifadhili Bwana kuijua sauti yako, useme kwa njia ambayo Bwana naweza nikaelewa, ambayo Bwana naweza kujua.
Sema nasi Mungu kwa njia nyepesi, sema nasi Bwana kwa njia rahisi Baba, ambao tunaweza tukaelewa kama watoto wako. Sema nasi Mungu, ukatufunulie Baba, maana iko hazina ya mambo mbalimbali ambayo Baba unataka kuidhihirisha katika maisha yetu.
Hapa Bwana nasema nami, hapa Bwana nanena nami kwa jinsi ya pekee. Bwana Yesu, kwa ukaribu useme na wewe, saidie Bwana, sema nami, unisikizishe sauti yako.
Roho Mtakatifu, ninaomba ukatusaidie. Sema nasi Baba, kama kanisa, sema nasi, sema na vijana, sema na watoto, sema na watu wazima, sema na wababa, sema na wamama, sema Baba, sema nasi Mungu wetu, sema nasi Baba, kwa ajili ya utukufu wako katika jina la Yesu Kristo.
Mungu wangu, Baba yangu, Mfalme wa wafalme, niweze kujua jinsi gani unasema nami, niweze kutambua namna gani Mungu anasema nami.
Roho Mtakatifu, ninaomba ukaseme nasi katika jina la Yesu.
Mungu wangu, Mungu mtakatifu,
Hebu sema e Bwana Yesu, sema e Bwana Yesu, ninanyamazisha kila sauti isiyo ya kwako ndani yangu, kwenye mawazo yangu, kwenye moyo wangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, nanyamazisha kila sauti isiyo ya kwako ndani yangu, kwenye mawazo yangu, kwenye moyo wangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Maana ziko sauti nyingi zinanena nami, hata sitambui kama ni sauti yako au la.
Maana zipo sauti nyingi zinanena nami, hata sitambui kama ni sauti yako au la.
Baba, ninaomba kwa jina la Yesu, maana neno lako linasema lolote utakalolifunga hapa duniani litakuwa limefungwa hata mbinguni.
Baba, naomba kwa jina la Yesu, maana neno lako linasema lolote utakalolifunga hapa duniani litakuwa limefungwa hata mbinguni.
Ninanyamazisha kila sauti kwenye mawazo yangu yasiyo ya kwako kwa jina la Yesu, lakini ninapokea sauti yako kupitia Roho wako ndani yangu, kwenye mawazo yangu, kwenye nia yangu ya ndani ya moyo wangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninanyamazisha kila sauti kwenye mawazo yangu yasiyo ya kwako kwa jina la Yesu, lakini napokea sauti yako kupitia Roho wako ndani yangu, kwenye mawazo yangu, kwenye nia yangu ya ndani ya moyo wangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Bwana, ninaomba unisaidie kusikia sauti yako kwenye mazingira mbalimbali.
Bwana, ninaomba unisaidie kusikia sauti yako kwenye mazingira mbalimbali.
Yamkini wakati mwingine umesema nami kwenye njia ya maumivu, hivyo sikusikia.
Yamkini wakati mwingine umesema nami kwenye njia ya maumivu, hivyo sikusikia.
Baba, ninaomba unisamehe katika jina la Yesu.
Baba, naomba unisamehe katika jina la Yesu.
Ninanyamazisha kila sauti iliyo kinyume nao ndani yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina La Yesu, kila mawakala wa yule adui ambaye amekuwa akizungumza kupitia mawazo yangu, ninanyamazisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninanyamazisha kila sauti iliyo kinyume nami ndani yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu, kila mawakala wa yule adui ambaye amekuwa akizungumza kupitia mawazo yangu, nanyamazisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Roho Mtakatifu unayenionea wivu, ninaomba ukaseme nami katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Roho Mtakatifu unayenionea wivu, ninaomba ukaseme nami katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Baba, ninaomba ukatusaidie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Baba, naomba Mfalme wa amani, simama katikati yetu, simama katikati yangu, simama katikati ya kanisa, simama kwa watoto wetu, simama kwa wamama wetu, simama kwa wake zetu, simama Bwana wa majeshi kwa waume zetu, simama Mfalme katika nyumba zetu, simama Bwana katika maono yetu, Bwana katika kila hali, katika kila mafunuo ambayo Bwana unatupa.
Neema yako Baba ikae pamoja nasi, mawazo ya mioyo yetu na maneno ya vinywa vyetu yapate kibali machoni pako. Sema nasi kwa njia ya mawazo yetu, endelea kujifunua katikati yetu kwa njia ya mawazo ambayo Baba unataka kuyatumia ndani yetu Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, ikiwa ni kwa njia ya ndoto, ikiwa ni kwa njia ya maono, ikiwa ni kwa njia ya mafunuo, ikiwa ni kwa njia ya malaika, ikiwa ni kwa njia yoyote ile Baba, ninaomba useme nasi Baba, ninaomba useme nasi, ninaomba Roho Mtakatifu useme nasi Baba yangu, ninaomba useme nasi.
Yesu Kristo, sema nami, sema nasi, sema na roho wangu, sema na moyo wangu, sema na mawazo yangu.
Oh Baba, sema nasi kwa lugha nyepesi. Watoto wako tunatamani kusikia, watoto wako tunatamani kuelewa, watoto wako tunatamani kujua zile hazina ambazo Baba zimefichika mbele zako, ambazo Mungu unatamani kuzidhihirisha katikati yetu.
Ee Yesu Kristo, itawale Bwana kila sauti ambazo zinakuja kinyume na wewe, kwa jina la Yesu nazikataa, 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 nazikataa kwa jina la Yesu.
Maana neno lako linasema tukuite Bwana nao utatuitikia, tena utatuonyesha mambo makubwa na magumu tusiyoyajua katika jina la Yesu.
Bwana unisimamie, Bwana unisimamie, Bwana unisimamie.
Tunajua Baba, katika safari ya wokovu, katika mwaka huu yako mambo ambayo Bwana unataka kuyadhihirisha kwa ajili ya biashara zetu, kwa ajili ya mifugo yetu, kwa ajili ya mashamba yetu, kwa ajili ya kazi za mikono yetu.
Yesu niongoze kuisikia sauti yako, unisikilizishe katika njia hizi ambazo tunajifunza, njia hizi ya kusikia sauti yako.
Baba, ninaomba ukatusaidie tukasikia kutoka kwako katika jina la Yesu, ili tukaweza kufurahia neema ya wokovu katika jina la Yesu.
Mungu wangu, Baba yangu, mfalme wa amani, nahitaji usikivu, nahitaji usikivu, roho wa usikivu, roho wa usikivu, na kuhitaji roho ya usikivu, na kuhitaji roho wa usikivu.
Baba yangu, ninaomba utusaidie kwa jina la Yesu Kristo. Kila ya uvivu ndani yetu tunapiga kwa jina la Yesu.
Tembea nasi, tembea nasi, tembea nasi, tembea nasi, tembea nasi, tembea nasi, tembea nasi.
Uvivu wa kusikia kutoka kwako tunapiga kwa jina la Yesu. Tunapokea bidii. Bwana, neno lako linasema tutakapoisikia sauti yako kwa bidii, Baba uko tayari kuachilia baraka zako ndani yetu.
Wewe Bwana wa majeshi, unasema unasikilizisha sauti yako, kwa kuwa wewe ni mtakatifu.
Nami ninaomba Bwana ukatusaidie kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Utatembea nasi kwa njia ya upole, utasema nasi kwa njia ya upole na utakatifu.
Baba yangu, ninaomba ukatusemeshe unaposema nasi kwa ajili ya Mzinji, kwa ajili ya Dodoma, kwa ajili ya hema la Ushuhuda, kwa ajili ya PAC, kwa ajili ya kanisa lako, kwa ajili ya nchi yetu.
Mungu wangu, angalia kanisa kwako la mahali pamoja tunapokusanyika. Mungu, tunaamini unakwenda kufanya jambo jingine katikati yetu unapotusikilizisha sauti yako Bwana, unaweza kutusemesha kutusikilizisha sauti hii kama ulivyosikilizisha mtumishi wako Elia, kama ulivyosikilizisha watumishi wako mbalimbali.
Baba, ninaomba neema ya usikivu. Tunapokea neema ya roho ya usikivu ndani yetu kwa jina la Yesu Kristo. Tunapokea neema ya utulivu ndani yetu kwa jina la Yesu. Baba, tunapokea neema ya kusikia kutoka kwako kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba utusaidie. Ndipo Baba, tunakuja mbele zako jioni ya leo, tukidhabihu jioni hii Bwana.
Mungu, ukasema nao, ukasema nao kwa lugha nyepesi, ukasema nao kwa lugha nyepesi.
Hebu twende tukaombe kwa ajili ya jioni hii, twende tukaombe kwa ajili ya ulinzi wa kimbingu jioni ya leo, kwa ajili ya familia zetu, kwa ajili ya malango ya hema hili, kwa ajili ya mji huu.
Asante Mungu, asante Bwana, asante Yesu, asante Mfalme, asante Mungu, asante Yesu, asante Mfalme, na kuabudu, kukurudisha na kushukuru.
Hebu nenda ukaombee mji huu, tamka baraka kwa ajili ya mji huu, uombee neema ya wokovu, mwambie Mungu akaokoe watu katika mji huu, katika jina la Yesu Kristo. Baba yetu, tunakuja mikononi mwako, tunaidhabihu jioni ya leo mikononi mwako Bwana, tunaidhabihu jioni ya leo Baba, tukiomba neema ya ulinzi wako kwa jina la Yesu Kristo.
Tazama Bwana Mfalme, wewe umetuumba kwa mfano wa sura yako. Tazama ni asubuhi ya hii jioni hii ambayo Mungu umejidhabihu mikononi mwako.
Ninaomba ulinzi kwa ajili yangu, ninaomba ulinzi kwa ajili ya watoto wako hawa wa kike na kiume, tunaomba ulinzi kwa ajili ya familia zetu, tunaomba ulinzi kwa ajili ya mji huu wa Mzinjini, tunaomba ulinzi kwa ajili ya mji wa Dodoma, tunaomba ulinzi kwa ajili ya mji wa Dodoma, tunaomba ulinzi kwa ajili ya taifa letu Baba jioni ya leo kwa jina la Yesu Kristo.
Tunaomba ulinzi, tunaomba ulinzi, tunaomba ulinzi, ulinzi katikati ya watoto wako, ulinzi kwa wagonjwa, uwaponye Bwana, uwaponye Yesu. Tunaomba ulinzi kwa viongozi wetu, tunaomba ulinzi kwa ndugu jamaa na marafiki, tunaomba ulinzi kwa ajili ya watumishi wako katika maeneo mbalimbali ya Tanzania, ya nchi yetu ya Tanzania, ya mji wetu wa Dodoma na pia mikoa yetu mbalimbali.
Baba yetu, tunaomba ulinzi wako. Wewe usipolinda mji, walindao wafanya kazi bure, lakini sisi tumekutegemea wewe Bwana, tumekutegemea wewe Mungu wetu jioni ya leo. Tunaomba Mungu wetu na Baba yetu, wewe mfalme wa amani, wewe Mungu wa amani, ninaomba ulinzi wako usiku wa leo, ukatujalie Baba, tutulia magotini pako, tukapumzike Baba katika amani usiku wa leo, sisi na malango ya nyumba zetu, sisi na miji yetu, na kwa jina la Yesu nasi tunatamka baraka juu ya mji huu wa Mzinjini, tunatamka baraka juu ya mji wa Dodoma, tunatamka baraka juu ya Tanzania, tunatamka baraka Baba kwa jina la Yesu Kristo, tunatamka baraka Mungu kwa jina la Yesu Kristo, tunatamka baraka Bwana, tunatamka kustawi kiuchumi kwa ajili ya mji huu na familia zetu kwa jina la Yesu.
Yesu Kristo, uonekane Mfalme, uonekane Mungu, ukiwalinda watoto wako wa kike na wa kiume, ukisimama juu yao, ukiwatetea, ukiwabariki uzima wako, ukiwabarikia uzima katika jina la Yesu. Navunja na kuharibu mipango ya yule mwovu, kila laana na mikosi na balaa ninaikataa, bahati mbaya ninaikataa kwa jina la Yesu.
Tunatamka baraka juu ya kanisa lako kwa jina la Yesu Kristo.
Bali Mungu, uwepo wako ukaonekane juu ya taifa la Tanzania, ukaonekane juu ya maeneo ya Mkamaa, Mzinji.
Mungu wa neema yote, tunaomba utukufu wako ukaendelea kuwatamia mji huu, ukaendelea kuwatamia kanisa lako, ukaendelea kuitamia nchi yetu kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tunatamka baraka. Asante Mungu wa neema, kwa sababu uko pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo.
Yesu ukadhihirike, Yesu ukatamalaki, Yesu ukatawale, Yesu ukaonekane kwa kila mmoja mmoja wetu ambaye Bwana umemkusudia kumpa baraka, baraka za uzima, baraka za
Tunakubariki Mungu, tunakutukuza Bwana wa rehema, tunakutukuza Mungu wangu kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba ukatusaidie. Ndiposa Baba, tunakuja Tukaombe kwa ajili ya ratiba ambayo iko mbele yetu kuanzia kesho Jumatano mpaka Jumapili, na kipekee kabisa iombee ibada ya Jumapili, iweke mikononi mwa Mungu, mwambie Bwana akatushukia kwa Roho wako Mtakatifu.
Wanakwenda kubarikiwa kwanza. Asante Bwana, asante Yesu, asante Mfalme, Mungu wetu, Mungu wetu, ni wakati huu, ni wakati pekee.
Hebu sema, ee Bwana Yesu, ninaidhabihu siku ya kesho mikononi mwako, siku ya kesho Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, katika jina la Yesu tunajiweka wakfu kukutumikia wewe katika ratiba hiyo.
Ee Bwana Yesu, ninaidhabihu siku ya kesho mikononi mwako, siku ya kesho Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, katika jina la Yesu tunajiweka wakfu kukutumikia wewe katika ratiba hiyo.
Bwana ukatuonekanie, Mungu ukatuonekanie, Baba ukatutokee kwa upepo wa kisulisuli.
Bwana ukatuonekanie, Mungu ukatuonekanie, Baba ukatokee kwa upepo wa kisulisuli.
Baba ninaomba ukatutokee kwa jina la Yesu Kristo.
Baba naomba ukatokee kwa jina la Yesu Kristo.
Hebu omba kwa ajili ya ratiba hizi. Baba tunakubariki, asante kwa ajili ya ratiba Evening Glory kesho Jumatano.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, siku ya leo, siku ya kesho, kesho kutwa, mtoto mtogogogo, Jumamosi na Jumapili.
Mungu wa neema yote, ninaomba Baba ukaonekane katikati yetu. Jehova, ninaomba ukaonekane katikati yetu katika ratiba yetu ya kesho.
Yesu, kuna mipango tuliyonayo, ratiba tulizonazo tuziweka mikononi mwako, asiwepo mtu yeyote, asiwepo roho yoyote inayoweza kuzuia.
Ratiba zozote Bwana zitakazokuwa katikati yetu Baba, katika siku ya kesho Jumatano, Baba ninaomba ukatuonekanie katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu tunaiweka mikononi mwako, ikapate kibali kwa jina la Yesu.
Ninaomba Baba neema yako kwa ajili ya siku ya Alhamisi, ninaomba neema yako kwa ajili ya siku ya Ijumaa, ninaomba neema yako kwa ajili ya siku ya Jumamosi, ninaomba neema yako Baba kwa ajili ya siku ya Jumapili, na kipekee kabisa Baba ninaomba kwa ajili ya Jumapili, ibada zetu ambazo tunaenda kuwa nazo mahali hapa Baba, ni shauku ya mioyo yetu ya kwamba Bwana ukatutokee, ukatutokee Baba kwa upepo wa kisulisuli.
Uweza na nguvu na mamlaka ya Roho Mtakatifu yakapate kusimama katikati yetu. Mfalme, tunakuhitaji Bwana, tunakuhitaji Mfalme, tunakuhitaji Mwokozi, tunakuhitaji Mungu wetu. Ukatawale Bwana, ukatawale katika ibada, ukatawale Mfalme, ukaonekane kwetu, ukatupiganie Bwana, ukatuwezeshe tena kwa mamlaka zako, kwa uwezesho wako, nguvu za Roho Mtakatifu zikitembea, zikitembea katikati yetu, zikitembea katikati yetu.
Ninaomba Bwana ukatutokee kwa upepo wenye nguvu kutoka mashariki, Baba ukatutokee, Baba ukatutokee. Ni lini Baba utatutokea Bwana? Mioyo yetu ina shauku nawe, mioyo yetu ina shauku nawe Jehova. Tutokee Mungu wetu, tutokee Baba katika ibada yetu Jumapili, tutokee Mungu wa neema, tutokee Mungu wa utukufu, tutokee Baba katika jina la Yesu Kristo.
Roho wa Bwana ukatuonekanie, Roho wa Bwana ukashuke kwa watumishi wako, wahudumu watakaohudumu katika madhabahu yako Bwana, ukadhihirike Bwana, ukaonekane Bwana, ukatembee kwao, ukawavukie, ukawaangazie, waweze kusimama kwa utukufu wa jina lako, waweze kusimama kwa nguvu za Roho Mtakatifu, uwatembee kwa umoja wa Roho Mtakatifu, wafanye mambo kwa pamoja na kwa umoja, tuweze kufanikiwa, tuweze kutenda makuu katika ulimwengu wa roho.
Ratiba yote ya Jumapili Baba tunaikabidhi mikononi mwako. Ninaomba Mungu wangu, ninaomba Baba yangu ukatembee nasi Jehova, ukatuonekanie Bwana katika ibada ya maombi, katika shuhuda, katika kusujudu na kuabudu, katika maombi na maombezi, katika ratiba yote ya siku ya Jumapili, katika ibada kuu Baba ninaomba ukaonekane. Tamalaki Baba katika ibada ya Jumapili, tamalaki Mungu wa neema, kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba Baba neema ya uvuvio wa nguvu yako kwa lile neno ambalo Baba umeweka ndani ya mtumishi wako kwa ajili ya ibada ya Jumapili na hata ibada yetu ya kesho.
Bwana mabwana, ukasimame Bwana majeshi, ukazinyamazishe kimya kila mamlaka za yule mwovu adui zitakazokaa katikati yetu, zisipate nafasi, zisipate nafasi, zisipate nafasi.
Baba ninakuomba katika jina la Yesu ukalivuvie nguvu, ukalivuvie neema kwa jina la Yesu Kristo, ukalivuvie neema Bwana, ukalivuvie nguvu lile neno la kinabii ambalo Baba umekusudia kunena nasi Jumapili, ambalo Baba umekusudia kunena nasi kesho.
Kwa jina la Yesu tunaalika uwezo wako, tunaalika nguvu zako, tunaalika utukufu wako, tunaalika ushindi wako, tunaalika msaada wako. Mungu ukatembee pamoja nasi, ukatembee pamoja nasi, ukatembee katikati yetu, Mungu ukatufundishe watu wako watukuzwe.
Baba ninaomba ukanene nasi Jehova, ninaomba ukanene, ukanene nasi Baba kwa ajili ya utukufu wa jina lako katika jina la Yesu. Ratiba yote Baba tunaikabidhi mikononi mwako.
Asante Yesu, asante Bwana, tunakubariki Mfalme.
Tunaomba neema ya kushiriki katika ibada hizi, tunaomba neema Mungu wetu aliye hai katika jina la Yesu.
Tumia mtumishi wako, tumia mtumishi wako kwa kunena kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Baba ninaomba ukatutumie katika mapenzi yako kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Nakushukuru Bwana, nakushukuru, nakushukuru Jehova.
Baba yangu ninaomba ukatuonekanie katika jina la Yesu. Hebu sema, ee Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema yako Jumanne ya leo.
Ee Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema yako Jumanne ya leo nakwenda kumaliza siku yangu ya leo, najiweka wakfu mkononi mwako, naomba neema yako iniatamie Bwana, katika jina la Yesu.
Ninapenda kumaliza siku yangu ya leo, ninajiweka wakfu mikononi mwako. Ninaomba neema yako ili atamie Bwana katika jina la Yesu. Ninaomba pia Baba unijaze na Roho wako.
Ninaomba pia Baba, unijaze na Roho wako.
Neno lako linasema tusilewe kwa mvinyo ambapo kuna ufisadi, bali tujazwe na Roho wako.
Neno lako linasema tusilewe kwa mvinyo kama kuna ufisadi, bali tujazwe na Roho wako.
Nami jioni ya leo ninaomba unijaze na Roho wako Mtakatifu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Nami jioni ya leo ninaomba unijaze na Roho wako Mtakatifu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Jioni ya leo ninapenda kupumzika.
Jioni ya leo ninapoenda kupumzika, sema nami kwa njia ya njozi, kwa njia ya ndoto, kwa njia ya maono, kwa njia ya mafunuo, kwa jina la Yesu, mafunuo yaliyo wazi.
Sema nami kwa njia ya njozi, kwa njia ya ndoto, kwa njia ya maono, kwa njia ya mafunuo, kwa jina la Yesu, mafunuo yaliyo wazi. Sema nami Baba, sema nami Mungu kwa lugha nyepesi, nami niko tayari kwenda kusikia kutoka kwako kwa jina la Yesu.
Sema nami Baba, sema nami Mungu, kwa lugha nyepesi, nami niko tayari kwenda kusikia kutoka kwako. Kwa jina la Yesu nakushukuru kunipa neema ya nafasi kuwepo imani mwako jioni ya leo, nipe nafasi hata kesho, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninakushukuru kunipa neema ya nafasi kuwepo hemani mwako jioni ya leo. Nipe nafasi hata kesho kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu yabebe haya maombi kwa pamoja. Napenda kumshukuru Mungu Baba katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru kwa sababu Mungu wangu, kwa sababu kuhitimisha madhabahu.
Umesema tukutake Bwana na nguvu zako, na tunapenda kuhitimisha Baba maombi yetu jioni ya leo, na hivi ni glory yetu Baba jioni ya leo.
Naomba msaada wako Mungu, naomba ukuu wako Bwana, naomba utukufu wako mwingi ukasimame katikati yetu, ukaonekane katikati yetu, ukanitetee Mfalme, unijaze Bwana, unijaze Bwana, useme nami kwa njia nyepesi, kwa lugha nyepesi, unionyeshe, unifunulie yale yote ambayo Bwana utakayopenda kwenye mto dunia, ili Bwana nikaone ni nini cha kupasa kufanya, ni nini yanipasa nifanye.
Baba yangu ninakusihi katika jina la Yesu Kristo, tujaze na Roho wako Mtakatifu kila mmoja wetu aliyoko mahali hapa. Baba yangu ninaomba umtokee, jaze na nguvu yako, jaze na Roho wako, jaze na uwezo wako katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba Baba hata jioni ya leo na usiku wa leo Baba, usiache kusema naye, usiache Usiache kumwonyesha Baba mambo makubwa na magumu asiyoyajua. Usiache kumwonyesha kwa habari ya maisha yake, usiache kumwonyesha kwa habari ya familia yake, usiache kumwonyesha kwa habari ya jamii yake, usiache kumwonyesha kwa habari ya ukoo wake, usiache kumwonyesha kwa jina la Yesu Kristo.
Bwana nionyeshe, Bwana nisikilizishe sauti yako Bwana, nionyeshe makusudi yako, nionyeshe nguvu zako, nionyeshe utumishi wako kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Baba yangu, ninaomba ukamsaidie. Mungu wangu, ninaomba ukamsaidie kila mmoja wetu katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba Baba yetu na Mungu wetu ukatukuze katikati yetu siku ya leo.
Asante Bwana, asante Yesu Kristo.
Tunapenda kujipumzisha, utupe neema ya mapumziko mazuri katika jina la Yesu Kristo.
Kalibariki jina lako, kalibariki jina lako, kalibariki jina lako.
Utujalie neema Bwana ya kuwa salama, maana neno lako linasema mpenzi wako mkirimie usingizi mtamu.
Asante Baba, asante, asante mfalme wa amani, asante Bwana wa asante wewe Bwana.
Nasi tunaomba Bwana neema ya usingizi mtamu usiku wa leo katika jina la Yesu Kristo.
Sema nami Bwana kwa njia ya ndoto, nakushukuru Bwana kwa maono hii, kwa damu ya Yesu Kristo.
Baba, ninaomba ukatuonekanie kwa ajili ya utukufu wa jina lako katika jina la Yesu. Asante kwa neema yako na nafasi ambayo umetupa tena jioni ya leo tuweze kuwemo hemani mwako kwa jina la Yesu Kristo.
Bwana, nakushukuru kwa siku ya leo ambayo Bwana umetusaidia kutuongoza Bwana kwa mamlaka yako, tunakushukuru katika haya yote na katika jina lako takatifu, kwa kuwa Mungu umesaidia kwa damu ya Yesu.
Ninaomba Baba yangu na Mungu wangu ukapate kutusaidia katika mapenzi yako, hata siku ya kesho tuwepo tena hemani mwako. Tunakushukuru Mungu, turehemu Baba, mazingira yoyote ambayo tulipungua mbele yako katika siku ya leo, lakini ukatukuzwa kwa kila jambo jema ambalo tumelifanya katika mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo. Uhimidiwe Mungu kwa sababu uko pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mtu mmoja aliyeokoka anaweza akasema amen.
Amen.
Mtu mmoja aliyeokoka anaweza akasema amen.
Amen.